Hey, yo, what's up, good people? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 64, man. We are joined by one amazing return guest, manze. Ametoka zake zake kule ma Europe ndo amerudi Kenya hivi. Ameamua to visit for another good round episode, man. So far, we are joined by the one and only Commando.
Commando is back from mission.
Tua, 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 tua kwa wingi. Mr. Mulandi in the building, man. Tua, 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 tua.
Direct from Afghanistan.
Tungekuwa na hiyo sound effect sahii tungeweka ile ya gun.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sahii inafaa kuwa direct from Iran. Reporting direct from Hormuz.
Sasa inafaa kuwa natupe first hand information.
Alafu inakuwaje watu wangu?
Inakuaje, bro?
Ai, iko fiti.
Tuko
How have you been?
I've been good.
Been a minute, unajua ni miezi kama miezi 4 5 hivyo since we last out you, manze.
Nne, tano, tano.
How's life been?
Life has been good. Tunasonga, tunapiga job.
Bado hujapigwa risasi yako?
Na itakuja, ipo siku.
Ati
We by the way, come to think of it, unajua nilisikia ati ile kusign in kwa kuingia kwa service nika usha sign in kifo yako.
Ipo siku. Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Juu hujui ni siku gani wewe unaamka risasi ya haga itokee kwa kichwa.
Utapatwa risasi yako. Lakini napenda venye Mulandi anaweka. Yeye anajua it can happen any day, anytime.
Ipo siku. Na anytime, anytime, anytime.
So wewe unajuanga
Sasa venye mtu anakaa kwa ofisi, si mimi nakaa huko nje. So mimi nangoja yangu.
hiyo ndio ofisi yako.
Hiyo ndio ofisi yangu.
Na unajua ofisi yako makosa ni kupigwa risasi.
Hakuna kucomplain. Hakuna kucomplain.
By the way, makosa ni hiyo
Hii si makosa, hakuna kucomplain.
Makosa kubwa ni hata ukufe ukiwa in the line of duty.
ndio shida. Hakuna kucomplain.
Hiyo ni kazi pia. Ni kazi pia, ni kazi tu.
Ni kazi tu. Damn. Hebu sasa life imekuwaje?
You're in the line of work.
Because hiyo transition ya ukitoka huku na urudi huko, kuna ile transition unasikianga manzini kama kuna kakitu umenyang'anywa, ama kwako inakuangaje?
I think nikaa nishazoea sahi. Hakuna kitu nasikianga nimenyang'anywa. Maybe tuseme ile vibe ya Kenya.
Oh.
Hiyo tu vibe yenyewe tu na miss, alafu family tu kidogo. Hizo stuff zingine hakuna kitu ingine.
Oh.
Ana usherati ya Kenya ndo anamisa.
Usherati, nisema vibe. Wewe sikia mahali nimesema usherati, nimesema vibe.
Siku hizi wanaita vibe.
Kuna ile vibe fulani unasikianga una miss ya home. Hadi kama ni kasherehe kidogo hivi, si ndio?
Kuna venye hata ukipatana na Wakenya huko kuna vibe yenye iko wenye you don't have with other people.
Ukipata na Wakenya pia kuna vibe yenyewe, venye mna vibe kama Wakenya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio ndio.
Kuna venye wao wana relate venye hawezi relate, lakini wewe ukiwa na Mkenya una
Hauwezi relate hiyo design. Juu kila huko kila mtu ana mind business yake, si unaona? Sasa hapa tuko hapa tunapiga story nini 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 stuff kama hiyo.
Hapo tuko ya.
Hadi mastori zingine za kishenzi.
Za upuzi tu, za upuzi tu huko nani utapiga story ya upuzi? Hakuna, kila mtu ana mind time yake, time
Hiyo ni
Hakuna, kila mtu
yake, time yake, time ni muhimu.
serious.
ako na time yake manze.
Time ni muhimu.
Manze niko glad manze hujavurutwa kwa hii vita ya nini ya Iran.
Ni neema.
Ni neema tu ya Mungu, hata uko
Jina tu likosekana huko.
ungesikia usharushwa mahali tu.
But si jokes, niko na mabeshte wangu wametumwa Middle East.
So kuna mabeshte wako unajua washarushwa huko.
So yeah. So si ati
Wako ma
Damn.
ni kitu tuna make fun kila saa, fun fun, kuna watu wako kwa front line huko.
FOB.
So but ni job. Si ndio tulitia kazi na lazima kazi ifanywe.
Manze lazima upige kazi.
So ukishafika huko kila kitu iko fiti.
Uko ofisi lakini drones zinapitia juu yako saa zote.
Drones ziko hapo na zimejaa makamikaze manini.
Hey.
Sahi I think vita sahi imeshaisha ya kama ya marisasi mingi. Sahi ni drone. Drone sahi tume upgrade kidogo.
Vita
Sahi ime upgrade sahi, hata ukiangalia ile vita ya Ukraine, Russia nini nini.
Sasa watu wako negotiations.
Sahi ni drone. Drone inakufuata mahali huko, inakufuata kama uko kwa shimo ni hapo, inakufuata hapo.
inakumaliza.
So sahi ati maneno ati tunashinda unatafuta mtu hakuna.
Hapana.
Unajua tu location, coordinates zinatumwa.
Tunatafuta tu coordinates.
Unarusha kitu unafaa
Unaelekea tu hapo, ni hapo tu.
Target.
kujua ni mali mtu wako in real time.
Mko tu, coordinates zinatakikana tu coordinates. Ukishaweka coordinates, jamaa hiyo pilot wa drone na telepilot anaweka hapo.
Drone ikilock into coordinates, you're dead.
Kazi inaisha.
Damn. Damn. So
What?
kwa hiyo yenye inaendelea, countries mingi za Europe zimeamua ziingilili manze. Rada kwa nini gani? Juu ni unasikia sijui Spain imekataza sijui US kutumia manini zake mabase.
Sasa unaelewa, hata huwezi pigania kitu si yako. Lazima ukuwe na purpose na nini utapata
Purpose.
Na profit huko.
pia kwa hiyo war pia. Kuna profit. So si wanaangalia pia hakuna profit iko. Sasa mwenye alianzisha vita, yeye ndio anajua nini anataka.
Hakuna profit. Nini anataka?
Yeye ndo anajua chenye anadai.
Hao wenye wanakataa pia wanajua mbona wanakataa pia.
Wanakataa.
Maybe kuna kitu wanataka huko, wanajua sasa wakijaribu kupigania waharibu mahali natoka hawataipata.
Hataipata tena.
So sasa lazima wanacheza neutral.
Na kuanga hivyo ni maisha, lazima una balance.
Unakaa katikati.
Lazima una balance, uko hapa.
Ndo boat ikienda hii side unaingia hiyo side sasa.
Ikisink hapo utasink na wao.
Huwezi sink na nyinyi.
Usikuwa on the sinking side, hapana.
Hatuendi na nyinyi.
Hakuna mahali tunaenda. We sink peke yako, si tunabaki.
Si kama kitambo. Unajua kitambo kulikuwa na hizo ma alliances, tuko na wewe, tunakufa na wewe.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Mi hata I prefer mtu achukue side yake, ehe.
Side. Si ndio?
But sasa hivi wamefanya hivyo, sasa wamefanya hivyo.
Hata kukaa neutral.
I think Europe sasa wako kila mtu ameshajionyesha side yake. Wameshakataa, mtu anasema hapana. Sisi hatutawasaidia.
Si hatuko kwa hii vita yenu.
Nyinyi pigeni shughuli yenu nyinyi peke yenu. Na si hivyo mkishaamua mpige shughuli yenu, mnapiga shughuli yenu venye mlianzisha mmalize.
Ninyi mlianzisha, malizeni. Na kama hii shughuli yenye wanapiga ina affect Europe hiyo ingine.
Ina affect dunia mzima. Ukiangalia hata sasa mafuta inapanda. Si ati Europe peke yake.
Aki. Aki. And then kuna kitu unajua nilifuatilia hiyo story ya mafuta.
Mafuta inapanda.
Mafuta by now haifai kuwa imeleta any issue to any country.
I think
Do you know why? Kwa sababu hizo matankers za oil zenye zinaendanga through, they are so slow, they are being sent as many as possible within 3 months. Unapata zenye zitafika within 3 months ni mbili ama tatu.
Ni mbili ama tatu,
But pia usisahau pia kuna kuanga
Unaona?
eh.
na
So zenye ziko in transit ni mingi.
Zinaweza kuwa ka 5 plus.
Zenye ziko katikati wa njia.
but pia usisahau kuna kuanga na reserves, unapatanga si ati sahii mafuta kuna reserves.
Reserves. So I think
Mafuta si ati sahii katika sahii ati imeisha sahii.
Imeisha immediately.
Bado kuna tanks kubwa lazima wa store.
Yeah. So what you are trying to tell me ni ati hiyo impact bado hadi hatujaifeel saa hii.
Bado I think nyinyi bado hamjafeel, si tumesha feel juu nikitoka huko mafuta ilikuwa inatoka I think €1 na 50 cents lita moja ya petrol.
Ime increase.
Ya sasa ime increase na euro ingine moja, sasa ni €2 na 50 cents.
€1.5
Oh, so ime double.
Nimefika hapa naangalia mafuta hata nashangaa bado haijapanda bado.
plus a euro. That's 150.
But last week nimeona huku kwa mafuta ilikuwa imeanza kutoka kupotea, but maneno imekuwa sawa.
Imeanza. Sasa hii macha kuna last weekend, last week tukishoot.
Shit.
Si unajua hiyo siku tunatumianga petrol juu ya kutransmit na nduthi na nini
Yeah.
Kufika nini, ehe.
hizo mavitu. So hiyo siku usikii hakukuwa total, kulikuwa na total shutdown ya mafuta. Hakukuwa na petrol, ulikuwa unafaa kubuy in bulk ndo u access.
Najua. Juu nilikuwa
E-access.
So I think I'm thinking this is my thing that kuna unacheki hizi marketers zo from wakipata idea ya ku maximizing profits by all means, wanafanya hoarding, wanaweka hii ndio price ikigonga juu ndio wanaanza kuachilia.
Ikiwanga juu.
Si ndio? Kwa hiyo maisha lazima kuna mtu ana gain na kuna mtu ana lose.
Kuna mtu ana lose.
Sahii kwanza kuna familia
Lakini
Hata mahali huko saa hii kuna mwenye ana
ina gain.
kuna mtu ana gain.
lose na kuna mwenye ana lose kwa sababu yako tu.
Lakini I think wengi ni wenye ana gain.
Hapa kidogo ni wenye wana gain.
Wengi ni wenye ana gain.
Wenye wako hapa juu si wadogo bro, ni
Wengi ni wenye ana gain. Wengi ni wenye ana gain.
Ni
wadogo
Na ndio
very few.
wale wadogo hapa juu,
maana sijui nakwambia wenye wako huko, wenye
Wadogo wakubwa.
si ni wachache.
wako hapo, but ni wachache but wanafanya kitu kubwa.
Yeah.
Unaelewa? Ni sawa ni wachache but wanafanya kitu kubwa.
Kitu kubwa yenye ina affect wasee wengi.
Ni sawa tunaweza kuwa wengi but tufanye kitu ndogo. Unaelewa? Unaelewa hiyo logic?
Yeah.
So wenye wako hapo wanaangalia wanaona okay, tukishambulia hawa hapa mimi naenda loss. Sido yake inatoka hapo. Hawezi taka. Ya sasa hiyo ndio nest yake.
Hiyo ndo
Akishaharibu nest yake atatoa wapi eh?
Hata unafaa protect your nest sasa.
Unafaa kuprotect, unaelewa?
Unafaa kuprotect nest yako.
So lazima inabidi anafanya, lazima afanye juu chini, asafishe rada hapo hivi. So mwenye alianzisha vita, yeye anajua nini anataka.
Yeye anajua nini anataka.
Maybe anataka kitu extra, maybe hataki hizi nchi zingine pia zigain. Hiyo ndio logic iko.
Ama anataka a percentage of what inapitia hapo.
Ndio hiyo.
Unajua pia ni biashara. Unajua ukiweza kuwa unakula 5, ukiwa unakula
Hakuna vita, kila vita ikikuja lazima kukuwe na kitu iko behind.
Mtu mwenye na benefit.
5%.
Lazima kukuwe na kitu iko behind.
So you guys, do you think US wako assured that kuna hiyo nuclear missile zenye ziko ama ni propaganda? Juu mi nikiangalia mi naona tu the wealth of Iran in accordance to oil na the way the country has been destabilized, hiyo ni niche. Hata we kama ni mtu uko na nguvu unaona, ah, hapa hivi naweza watambariza mbio mbio nichukue.
But umeenda mbali. Kuna components za kutengeneza stuff kama nuclear. I think Iran wako na a lot of the components.
Wako na like 70%.
Sijui inaitwa aje kwa inaweza tengeneza, hii ndio wanataka wazimwe before waendelee kutengeneza.
Before watengeneze.
Waendelee kutengeneza.
Ni sawa, iko on the process, ni sawa.
So it was on the process.
Huwezi bishana na US pia.
Uwezi.
US pia wako na nucleus mingi.
Hey, they are actually US ndio iko na Ukraine.
US na Russia wana wako almost the same.
No, US iko mbele.
Wako almost the same.
Almost the same.
US iko mbele.
Wako almost the same.
Almost.
Unajua shida ni kuna statistics.
But US iko na mingi. Na nimefuatilia.
Statistics ni kitu unataka tukuonyeshe.
Those nimefuatilia
Si ndio
Ama kitu
za mtandao.
nakwambia?
ishafanywa.
Statistics tunataka tukuonyeshe, but behind the scenes Hatuwezi kuonyesha kila kitu, tukuambie kila kitu.
Kuna vitu hatuwezi kuleta cards zetu zote kwa table.
Hatuwezi kuambia tuko na 60.
We cannot place our cards.
Hapana.
Hatuwezi kuambia tuko na 60 upate tuko na 60.
Hapana. Ni tunakwambia
I see where
Unaelewa?
tuko na 60 na tumeweka 30 chini.
you're going. Hiyo ndio yenye iko kwa kitabu.
Ndio hiyo ndio nakwambia. Theory, kuna siku theory utaifuatanisha theory na practical.
Na
Haiwezi.
Ah, hiyo kwa jeshi nayo endangi.
Itakuanga hata tukiangalia pale kwa chemistry, kitu unasema kwa kitabu na ukienda kufanya bado ulikuwa unapata results
Hakuna. Hakuna. Kuna mahali
ya
different.
lazima ndio hiyo, ndio hiyo.
different.
Na unaweza kuwa umefuata vizuri lakini results ni different.
So hawa wasee kitu wanafanya lazima wanataka ku remain superpower. Na hakuna venye utawatoa pia. Ukitaka kuwatoa like, lazima unaonanga venye wanafund budget yao ya military.
Hey, the first country in the world.
Budget yao ya military, I think hapo akitupea pia itatusukuma. Hiyo ni military peke yake.
Isina tu inakuwa life changing money.
780, sikia, sikia, sikia. Ni 783 billion dollars ikifuatiliwa na country yenye inatumia 200.
Dollars. Unaelewa?
Unaweza imagine kwa 7 na 200.
7 na 200.
So kwa hiyo country number 2 ni times ngapi?
That's a difference of 500.
3 ama 3 plus
Hiyo ni 2 3.
Tuseme 2 3.
plus 2 plus 3. Hey.
But pia ni sawa budget inaweza kuwa fit, lakini pia hamna hizo components. Ndio nimekwambia hawa sasa wenye wanavamiwa pia wako na hizo components za kutengeneza. So ni rahisi sana kutengeneza hii stuff. Lakini lazima wazimwe. Sasa ndio sasa wanasema wasiendelee.
Wasiendeleze kufanya mambo yao pia.
Sasa ndio sasa hiyo ndio logic wanasema sasa lazima wazimwe nini nini.
Like I think Iran iko like na 60.
So in your personal opinion,
Mimi hakuna personal opinion. Siwezi ingia hapo. Hiyo siwezi ingilia. Ni mwenye anapigwa apigwe, mwenye anashinda ashinda.
okay. Mwenye hata borake wewe uko associated.
By the way, mwenye anapigwa apigwe, mwenye anapigana apigane.
Mimi mahali niko neutral.
Sahi uko neutral.
Juu hata sasa ningekuwa hapo, yes, hakuna siwezi sema ati huyu ako na shida, mimi sijui nani ako na shida.
Damn.
Hiyo inakuanga hivyo.
So the way statistics are now, do you think this thing is gonna de-escalate or escalate?
Wapigane.
De-escalate.
Itaenda chini?
Itategemea, si kama umeangalia last week ikuja kuisha, wameanza kutulia tulia kidogo.
Na mafuta imerudi chini kidogo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, wameanza kutulia tulia. Juu pia wanaangalia venye wanaendelea kusukuma hapa ndio mambo kwa dunia. Unajua I think kila kitu kwa dunia inatumia mafuta.
Mafuta.
Kwa hivyo mkifinya hii design ya mafuta, kila kitu
Yeah, a lot uses fuel.
Everything inatumia mafuta, inaenda ikienda chini.
inaenda down. So unaelewa? So lazima hata wanaangalia hapa tumefinya sana, wacha tupunguze. Tuweke pause kidogo ndio tujue 1 2 1 2 venye inaenda.
Yeah. Yeah.
So hata kama itaendelea, itaendelea sana. Hatutafananisha na kama ile ya Ukraine Russia, hiyo hapana, hiyo ni different story. Sasa ya hawa itasonga but si sana pia.
Yeah.
I think hadi Iran inachukulia hiyo advantage, inangoja like mafuta ishe. Sasa ndo hizi countries zingine tuanze kublame US kwa kuattack Iran.
Ndio hiyo.
Wajua pia hiyo ni strategy ya Iran, inaweza kuwa iko kwa strategy.
Ni strategy, strategy.
Juu hizi countries zingine tukianza kusema, unajua sasa hii hatupati mafuta juu US ina attack Iran.
Hey.
Wewe unasikia kama sasa I think kama umeangalia Europe, France haijakuwa na shida ya mafuta.
US ikiacha kuattack Iran, mafuta inarudi normal.
Kuna place imefika walituma the biggest naval ship kwa Mediterranean.
Like 2 weeks ago, three.
Imeenda ka company nini, ka company tanka za mafuta
Hizo maoil tankers.
Tanga, oh.
zinge France. Ndio maana hata hawezi ataka. Juu wanajua nini wanataka. I think France is the only country yenye imepita kwa hiyo kanal yenye imefungwa.
Oh, Strait of
Hormuz.
Ndio peke yake.
Hormuz.
Hakuna ingine.
Na China pia. I think China wako na trade deal.
But tunaelewa China anakuanga hata mko kwa deal, Hata mko kwa deal pia kwa hii deal nyingine huko, Wanaharibingi deal.
Wanakuanga wajanja sama we. Kuna penye tu wanakuwa they somehow wewe upita tu sama
Wako tu.
Wanasonga.
unawapata huko. Hata kama u expect unawapata mahali tu.
Ndio unapata tu ako mahali tu.
Umuhimu ya kukuwa na resources.
Kila kitu juu China unakuja unapata for example kama venye amekuja Africa.
Resources kwa wingi.
Tunawataka, tunawa need.
Yeah, we
Si wao wanatu need, si ndio tunawa need.
honestly.
Kila kitu yenye anafanya, hata sasa ukiangalia kila kitu yenye iko hapa, I think tuseme 9% utapata imeandikwa made in China.
Made in China.
Made in China. Made in China. Kwa hiyo si ndio tunawa need, wao tu need.
7 out of 10 kwanza.
Wao kitu wanatu need ni market.
Ni market.
But unajua si hata wanatu need sana. Si wenyewe ndio tunaitisha products.
Tunawaitia.
Hiyo ndio inakuanga uzuri. Ni ile design umeshafika, ile design unapata hata unakifanya kitu unajua kuna mtu atai need.
Tiny.
Na hiyo level ndio mzuri ukishafika hapo.
Ukishafika pahali market iko readily available ni hivyo.
Juu unajua kila kitu kenye nafanya lazima uta need. Hii nikitengeneza unataka ni lazima.
Hapo nayo
Hii nikitengeneza lazima unataka.
Unapata.
hapo ndo ina
Lazima.
Ndio hiyo.
creating ile state ya one supply. Na unajua anaweza dictate.
Sawa wenye wamefanya business pia, kuwa supplier pia uko fiti,
Unajuanga unaweza dictate hiyo market venye ina flow.
Mwenye consumer lazima ata need kitu na
Lazima
Hata
supply.
atanid.
ukiincrease unajua wewe huwezi toa mahali kwingine, lakini utatoa.
Atateta pia atanunua. Atanunua.
Atateta lakini lazima atakujia.
Kuteta utateta.
Alafu pia quality si fiti sana. But juu unataka utatumia tu. Quality ina reduce.
Quality now
So una create need, then una create solution,
Una create need. No,
solution.
na una make sure hawezi pata solution.
usikie, una create solution, but pia uki create solution, inaitwa quality inakuwa down.
Quality ya hiyo solution.
Lakini kitu present.
Juu unajua ukimake, usikie, juu unajua ukimake quality ikuwe fiti, Hakuna watu wengi watakuwa able kuiconsume.
But lazima hiyo kitu tumie. Juu ya ile the amount
Ama kuiafford.
Si price, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
of nini, the pesa itakuwa mingi kuliko zenye
Itakuwa mingi.
Lazima unaangalia, okay, kama ni hapa watu venye wako wanaangalia, okay, kwa hiyo
normal.
Ah, nataka grade 3.
kitu kama hii nikiweka do fulani hawatafikia, wacha nitengeneze the same price, the same item, but
Atafikia. But similar to the product. Very good.
ndio hiyo.
Yani sio ile, it's not the highest standard, but it's something that you can work
Na hiyo ndo
Ndio hiyo.
with. Kisha kupenda.
Ndio.
Kabla nikuletee grade 1 ukose kubuy, si nikuletee grade 3 ubuy.
Ndio hiyo.
Na juu utajua sana difference ya grade 1 na grade 3 zinafanana.
Yeah.
Heri mi hapa tunafaidika sisi wote wawili.
KRM, check on that side. Iko pale mbele.
Siku hizi hata wasi wengi wana opt kuendea vitu China. I think soko ya vitu za China imekuwa like a lot kwa Kenya. Wasi wameanza kuongezeka mbaya sana.
Kila mahali, kila mahali China inahitajika kila hadi mahali niko unapata hadi kuna Chinatown, kuna hadi Chinatown.
Kila mahali. But they, unajua it's funny kila country, most of the big countries ziko na Chinatown.
Yeah. Kuna Chinatown, eh.
Ziko na China
Name them. France kuna
Iko.
kuna China.
Chinatown, yani Kenya kuna Chinatown, USA kuna
Iko. Hiyo, kila mahali iko.
If
Yeah.
Chinatown.
Kenya kuna Chinatown, if kuna Chinatown Kenya, imagine washa expand huku kwingine kote.
Chinatown najua Kenya kunayo. Na nilikuwanga nimeplan kwenda huko by the by Feb. Sijui what happened.
We are still going.
Tulikuwa tumesema tutaenda Chinatown Feb.
Bado tunaenda.
Na sasa tuko April. Oh my God.
Dreams are valid.
Tunatengeneza tumbo.
But lakini una making plans, then something happens or vitu zenye ziko na uzito fulani, unapata hii haina uzito, so una change hiyo
Yaani
Ndio hiyo, ndio hiyo,
nini,
unaachilia achilia.
ndio hiyo.
unaachilia hiyo, unaenda na yenye iko na uzito kubwa. Na hivyo ndo una survive. But moving on swiftly, hii vita isipotu affect, we pray to God. Juu mi sina gari.
Hapana, nyinyi mko mbali, nyinyi mko mbali.
Lakini isha tu affect already.
Nyinyi mko mbali.
In terms of economic wise, unajua
Ni sawa, economic wise pia tayari imeshaharibika pia.
Juu vitu zikipanda huko,
Hatutalaumu Iran.
hatuwezi laumu Iran
Tayari economy yenyewe iko fiti.
Tunalaumu US juu ya kuattack Iran.
Yeah.
yenyewe iko,
Hakuna haja tuanze kulaumu kitu imeanza saa hii na si bado tuko kwa shimo. Tuko kwa shimo. But inatupeleka kwa shimo pia, inaendelea kutupeleka kwa shimo.
lakini hebu imagine sasa mafuta saa hizi, si saa hii inatoka pal ni 70 what 117,
178. 178.
178.
Petrol 178.
saa hii usikii itagonga 200, itagonga 200.
Haitafika. Ah, hata kama ni kupanda, sinapandanga sasa tuko tarehe ngapi sasa?
Mafuta hiyo pandanga na shilingi 5 ama 3,
Ngoja ngoja. Si ndio nakuuliza sasa tuko tarehe ngapi?
Lakini ujue shilingi 5 ni mingi.
Tuko tarehe ngapi? Mafuta inapandanga before tarehe 15 I think.
15, Sasa tuko
na tuko 13 ama
Tuko tarehe ngapi?
14.
14.
Kwa hivyo ikataa kupanda saa hii, tunatulia.
Ikata by
Ndio nakwambia
Tulia tu.
the ikataa kupanda hii wiki.
kuna reserves ziko na mafuta pia. Bado iko, bado iko.
Lakini sasa shida ya reserves za Kenya zimeshikwa na macartels.
Si ndio hiyo? Ukiangalia hata pia watu wenye wanaleta, ndio nakwambia.
Sio ndo shida.
Wanaweza sema hazina kitu, si uende uangalie na ziko zimejaa.
Ende uanga.
Alafu wanagojea hadi ile ingine ifike price ingine crazy.
Lazima kwanza unaficha, lazima kwanza unaficha. But kama hii war pia itaendelea, mafuta nao wataficha ndio price ipande.
Yeah, of course.
But pia sasa hii kila watu wanaangalianga.
Lakini si mafuta unaweza ficha juni yako. Nikikuja ni buy sasa hao macartels buy kutoka huko.
That's against the law bwana. Inaitwa hoarding.
Ben akibuy wanakuja wanauzia Kenya. Si ni hivyo? Si mimi naweza hold mafuta yangu.
Kama
Ah ah.
Kwa nini?
Si yako.
Na ni product yangu.
Umeleta for what purpose?
Si naweza leta ikuwe personal consumption.
Hakuna personal consumption.
Zii. Hizo ni businesses bwana.
Unaelewa hii kitu kama hii umeleta mafuta to consume. But pia watu wanataka ku make profit. So hakuna venye nitauza loss.
Hawezi.
Kwanza sahii ndio wanafaa kwa
Siwezi uza loss.
Hakuna times 2 ama times 3.
make profit sahii. Yeah. Si wanakuambia sahii, hebu angalia venye kuko, unafikiri mafuta hapa inafika ni aje?
Na ukishaambiwa hivyo to point B,
Lazima utatoa pesa. Si unataka ku move from point A hadi to point B.
Point B,
Lazima utatoa, lazima
ukishaambiwa hivyo unasonga.
Alafu ujue kila kitu inatumianga mafuta.
utatoboka. Ndio hiyo, kila
Unasonga kama
Mafuta
kitu.
nonsense bwana sana.
ikipanda, kila kitu imepanda.
Ndio hiyo. Kila kitu.
Kwanza kuna familia najua iko na reservoirs fulani huko Nanyuki kwetu. Wako na reservoirs like 10 za mafuta na najua labda bado hawajaguza. A certain family inakuanga huku inakuwa na kila kitu ni kaa yao. Like wanakuanga wamejenga reservoir kubwa sana iko huko Nanyuki kwetu. Ya mafuta pekee tu. Ehe. Sasa najua wanakula na kakijiko mbaya sana.
Sijaiziona hata venye ziko. By the way, kwani ni development gani iko Machakos by the way?
By the way kunanga hadi reservoir by the
Gani?
Ama ni industries hapa Thika tu?
oh my. Kwetu kuna kuanga nayo.
Tuseme ni hizo ma cement factories na maunga factories kwa wingi tu.
I think, but sijui ama hiyo part pia iko Machakos. Unajua Malili kwanza?
Malili iko Macha.
Kuna reservoirs fulani ziko hapo za mafuta. But sijui iko side ya Makueni ama iko side ya Machakos.
Unajua sasa hiyo part inakuanga disputed.
Hiyo kila saa wanasemanga sijui either sijui iko Macha, maybe sijui iko but kuna reservoirs kuko.
Macha, Makueni.
Ukishapita kwanza kidogo kuna reservoirs ziko hapo hiyo.
Hapo Malili.
Za kampuni gani?
Kenya Pipeline.
Oh, Kenya Pipeline.
Ino ni ya Kenya.
Hiyo ni ya Kenya hiyo. Hizo ni cartels.
Hizo ni cartels.
But shida si
Hapo inakuanga imepewa mtu
By the mwenye ule mliona, by the mliona director, by the way, wa hiyo inaitwa Kenya KPL, Kenya Pipeline, whatever hiyo shit.
jina, shida si jina, shida ni management.
Alishikwa na 100 million kwa nyumba.
But I think
kwa nyumba in cash.
Cash money 100 million.
but
Yani amepanga vao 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 zimefika 100 million. Kwani hamkusikia?
Si ange bribe hao wanamshika kila mtu ka 10 million, 10 million, 10 million, 10 million. Hiyo una change life ya kila mtu for a lifetime. Unamwambia we unataka ati unataka nyumba wapi Karen? Na kuchikia ni pesa ngapi?
Imagine uko
5 million ama 10, kula hiyo ni yako, enda ukae Karen.
5 million kwa 100 million ni kama ametoa a piece of rice. Kado green.
Sasa si unakuwa mjanja bro, una make sure kama ni watu 10 unawapea hiyo ka 555, wewe unabakia na kachwani.
Lakini sasa ujue shida ni ati mwenye alikuwa amewatuma ni mkubwa kuliko kwenye vitu wanaendea.
So unafanya hivyo, huyo mkubwa anakula, hata hao wako hapa chini ukiwa na pesa mingi kila mtu atakula.
But shida ni venye nyi venye mnaona si venye wao wanaona.
Hawezi ona the same.
Si venye wao wanaona.
We mashida yako si venye ya PV venye iko.
Lakini like atakaa ni
Mashida yangu si yenye uko nayo pia.
Kuna other
mashida.
Unaelewa? Ndio hiyo.
motives.
Hapana, atakaa ni mashida 100 million.
I know, I know.
Usikii naponya mashida ya watu wengi sana.
Kuna
Na ngoja ngoja.
So
aspects zingine ziko hapo.
We pewa hiyo ngoja, pewa hiyo pesa sahi, pewa hiyo pesa sahi.
sasa hiyo ndo shida juu 100 M
Mso.
Ngoja, pewa hiyo pesa sahi.
Bra.
Kuna vitu utasahau kabisa.
100
Bro, nitasahau kama nafanyanga podcasting.
Kuna vitu utasahau. Hata utasahau ule best yako ulikuwa unashinda naye hapo.
Zi, kuna watu hawezi sahau juu bado wanakuelewa some type of way.
Hapo. Si, ni sawa, but nimekwambia,
mia
Unataka hata kuenjoy na wao.
ndio nimekwambia hakuna kuenjoy.
nani yao hatuna mi ya 100 million naenda Maldives kesho, mnabaki Machakos.
Unajua shida kama hizi, ukishapata pia pesa mingi pia itaki ukuwe na watu wanakupea advice wengi. Hapo ndio utapotea.
Watakuharibu wengine.
Huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi.
Mimi kwa niko na 100 million sitaki advice.
Pia ukishapata do pia wewe mwenyewe unafaa kuwa na akili yako.
Yako ile personal, unajua kile tu kwanza unataka before kuendeleza hizo zingine
Wewe kwanza
Shida.
zenu.
before upate hata before upate pesa, wewe mwenyewe unafaa kuwa na budget ile yako. Kila time unafaa kuwa na ile budget yako.
Sa tuseme
Unajua, for example, naona ni kama nitapata milioni 2. Hii milioni 2 ikifika itafanya nini?
Milioni 1 nanunua kashamba, ingine napanda, ingine nafanya hivi.
Ndio hiyo. Si ati imeshafika, ulikuwa unajua, maybe ulikuwa unajua itakuja, milioni 2 imefika na hakuna kitu unajua.
So
Itakuja ingie kwa account, hujapata pesa mingi kama hiyo.
Inakuchizisha.
Itakuchizisha. Utakuwa tu unatoka hapo unasema okay, leo nafaa kulala Mombasa leo. Leo nafaa kukula ni leo nafaa kukula dinner Ole Sereni.
Flight ni saa ngapi?
Zanzibar.
Leo nafaa sijui kwenda wapi.
Kuna flight nafaa.
Next time before uangalie your account, hata wao wenyewe ndio watakupigia watakwambia, kwani uliamua aje? Uliamua account utaacha kitu?
Hata wenyewe ndo wanakutafuta.
Ndio hiyo, ndio nakwambia.
Lakini nafikiri unaona ukifanyia
We are seen, wanakuambianga, we are seen overdraws.
Ndio.
We are drawing a lot.
We chukua, we chukua, we chukua.
What's happening? Is it you or are you under duress?
Ndio hiyo.
I think tuseme umefanyia hesabu ya unapata 2 million. Si ni hivyo? Kesho naamkia 2 million. Najua hiyo ni sure bet itaingia. Then kesho kibahati mbaya ingie like 15 million. Hiyo sasa ndio inakuchizishanga kabisa.
Si ndio hiyo?
Yeah.
But
Hata ile budget ulikuwa umefanya ya 2 million huifikiriangi tena juu saa pesa imekuja times 2.
Inaishanga.
Sasa unafikiria utadu, sasa hii pesa imekuwa overwhelm sasa. Now you need to hey.
sasa ndio nimekwambia hiyo time ndio watu wengi hupotea.
Unafaa kwanza ufanye hii kidogo yenye ulikuwa umeplan and then
Ukishapata
Uko 15 million.
fanya ile ya 2 million ulikuwa umeplan.
Cancel the budget, start a new budget. My guy.
Ukishakuwa na maadvisors wengi pia ndio utapotea. Pia ndio utapotea. Usikuwe na maadvisors wengi pia. Kuna advice utanipea, kuna advice ya PV yenye atanipea, haitakuwa the same.
By the way.
Ah, utaona iwezi.
Kuna yenye utanipea na PV anipea, maybe itakuwa similar. But pia venye unakuwa na circle kubwa ndio pia watu watakuwa wanataka waone vitu mingi unataka kufanya. Pia hata wanataka kusaidika na hiyo pesa pia umepata. Unaelewa? So pia hata usikuwe kind hivyo sana. The same people wenye utawapea pia, siku yenye utasota pia.
Unafaa ku make sure
Hawatakusaidia. Kwanza hawatakusaidia.
unafaa ku
Ndio hiyo.
Just note that.
Utakuwa unasikia huyu jamaa ndio hiyo.
make sure kama utasota huyo msee, hata wewe uko sure anaweza kutumia hata kaso.
Utakuwa unasikia huyu jamaa alikuwa na pesa na hakutumia akili. The same person
Mwenye ulipea pesa kwanza.
mwenye ulipea pesa ndio anaongea hivyo.
Ulipea pesa mwenye ulimwidhi ile 2K urgently.
Ndio hiyo, ndio hiyo. I think kama umeangalia Osimhen, huyu jamaa anacheza Galatasaray, alisema mabeshte yake
I mean,
Striker.
alishaiwa timu sijui ilikuwa do ngapi, wao walikuwa wana expect more ama anunulie nyumba stuff kama hiyo. Aje kwa ile thankful.
Bank.
Contented.
Na ukiangalia ile pesa aliyotumia si pesa kidogo pia, but wao walikuwa wana expect more.
More from him.
Walikuwa wana expect more. Na si poa pia. Juu mimi ndio nafanya kazi.
Mi hata ukinitumia.
Mi kitu yenye nimewajenga
Ufai kukuwa entitled kwa,
Hiyo ndo mnafaa kuget nini
ndio hiyo.
ufai kuwa entitled kwa jasho yangu.
nayo.
Hii ni yangu.
Ndio hiyo. Kila mtu ako na path yake, kila mtu ako na path yake.
Ni yako, si yetu. True.
Yes. Venye mi nimeenda, nimeenda.
Ehe.
Wewe utaenda, maybe utakwama, utakwama.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa path yako na hakuna pahali utachange.
Yeah.
Maybe mtu mwingine kutoka kwa generation yako ndio atakuja kukuokoa.
Ndio atachange.
Maybe mi mahali naenda atafika hapo. Maybe pia kuna mtu mwingine atakuja mbele yangu pia. Ndio hiyo.
Afanye zaidi yako, yeah.
Kitu.
Lakini mzazi kukuwa entitled is a good thing. Lakini sasa mtu mwingine ni hii
Mzazi iko sawa.
Lakini hapo kwa mzazi pia inategemea, si wazazi wote pia wanakuanga
mtu uko entitled kwa jasho yangu.
Mzazi hata akuwe mzazi ako wapi?
100%. Kuna wengine nasikianga, oh, sijui mama yako hawezi kupoteza, baba yako hawezi kupoteza. Mimi niko na mabeshte wengi. Beshte wengi walikuwa wanakimbia, msikie mjamaa amekaa Japan, amekaa wapi, pesa yote anatumia mzae.
Wanapotezwa na wazazi.
Mjamaa anatoka huko, anafikiria ako na do Kenya, anakuja anafika anapata hakuna shit, hakuna shit fulani imefanyika.
Mzae alilewa yote.
Mzazi ako kwa mbae.
Alafu kuuliza mzae anakuambia si nimekulea. Si hivyo, si
Nimekule.
Hakuna kitu unaweza mfanyia.
imeisha. Nini utamfanyia? Alafu unaenda unakaa kaa huko, staff inaisha, unarudi Kenya. Nini utafanya?
Hauna do.
Ulikuwa na do, but management yake pia iko weak.
Haujui hata mahali unaweza endelea. Iko weak. Uliweka mzazi kama management.
Ndio nimekwambia si wazazi wote pia ati watakutakia mazuri pia. Mzae ni sawa utamtumia pia, hata pesa itamchanganya.
Financial literacy.
Aone, ah, hii pesa ni mingi, sijui ana pesa mingi kama hii.
Na naambianga watu atakaa mko good aje na wazazi wako, ataka una watu, ataka uko
Kuna
Ndio hiyo,
na pesa aje.
limits.
we kuna limit.
Na hata akikuitisha pesa usimtumie, si amekwambia unitumie 5K, usimtumie.
Limits. We kuna limits.
Ngoja mpe like 6 hours, alafu sasa mtumie. Azimwambie mimi sina pesa, lakini ikipatikana nitakunini?
Shida unaangalianga pia, kuna wazazi unaangalia hata kutoka kitambo, unajua mzazi wako anakuanga hivi.
Nitakuwekea. Anakuanga hivi.
Mzazi wako anakuanga hivi.
Sio hata ukifanya hivi bado atakuwa hivyo tu.
Kuna wazazi pia ukimpea do mingi itamchanganya. Kuna mzazi mwingine hata ukimpea do mingi hata huwezi jua ama hata pia kwa hiyo do.
Ako na do.
Huwezi jua.
Napenda hawa watu.
Ndio nimekwambia lazima unaangalia situation. Juu ukishapata do itakuchanganya wewe mwenyewe, but lazima ukuwe keen, lazima ukuwe unaangalia ni akina nani wako hapo karibu na wewe.
Itakuchanganya.
Juu nimekwambia do pia ikiisha, watu wenye tu walikuwa karibu na wewe.
Ndio wanaanzanga tu kuanza fununu sasa.
The same people, hakuna mtu atatoka mbali ametoka, hiyo si yako yako hiyo.
Ndio wanaanza kukurejibia.
Utasikia alikuwa na do na hakufanya hii.
Na kufanya hii.
Alikuwa mbona hiyo time mngemuadvise afanye hiyo? Si wewe ndio ulikuwa unaniambia twende tufanye shit, tufanye shit. Sasa nikisota ndio unaniambia.
Ndio unaanza kusema hiyo,
Ndio naanza kusema alikuwa na pesa na hakutumia akili.
Na tulitumia na wewe kwanza. Kwa nini
Wewe kwanza huyo mwenye anasema hivyo pia utapata percentage kubwa ndio hiyo.
mlitumia na yeye?
But in life pia.
Ni life.
Ndio maana kila mtu alipewa akili yake. Kila mtu ndio maana alipewa akili yake.
Akili yake.
Na hakuna venye utafikiria na mimi nifikirie hivyo.
Hakuna tukifikiria the same way tunafaa hata tujiulize
Nifikirie.
Hata mimi kuna mahali nafikanga nasema wacha ni make decision, ikiniingiza kwa shimo iniingize.
rada. Ni yako.
Niseme mimi mwenyewe ndio nilijipoteza.
If I perish, I perish.
Sikupotezwa na beshte yangu, hapana. Nikisema ni hapo ni hapo. Wacha nipotee ndio niseme okay, last time nilipotelea hapa, sasa sitapotelea hapo. Wacha niulize advice kidogo.
Wacha nione venye
Ama hiyo ni sasa mimi ndio nakuanga hivyo. Mi before ni make decision ni sawa nasikianga okay, napigia beshte yangu na muuliza kuna vile hapa iko, unaona itakuwaje?
Unaona itakuwa aje?
Okay, nasikiza kwanza. Nasikiza, okay. Maybe tunaweza kuwa na alikuwa na idea na mimi idea yangu ilikuwa the same. Maybe amenipea ka idea natoka kitu kadogo hapo naongeza ile kwangu.
Na unaongeza inakuwa
Maybe
unaongezea kwa hii
perfect
nasikia venye
yako.
idea.
anaongea naona huyu kitu ananiambia hakuna story yake
Hata hawezi relate.
Hakuna.
tu ni ya jaba tu,
Yeye hajui hata ni
Najaba.
ile tu ya jaba tu.
nini.
Yako the other side.
Unasema okay, huyu acha niachane naye. Wacha nitumie idea yangu.
Nitumie huu mwingine.
Ukishatumia idea yako ukishapotea unasema okay, hakuna mtu utalaumu. Mimi sitakangi kwa ati ningefanya zile, kama ni kitu nilifanya, nilifanya nilikuwa 100%.
Ulifanya. Kabisa. Mimi naambianga acha regrets. If no ulifanya hivi na ulifikiria ukafanya hivi, own your decision.
Hakuna regrets. Kama mimi mwenyewe ndio nilifanya nilikuwa ndio hiyo.
Own your
Own your
Ndio hiyo,
decision.
decision.
ndio hiyo, ndio hiyo.
Hata kama ulifanya ikaenda mbaya aje, hata kama ilikupeleka aje nje, own your decision.
Hata ilikaa ilifumble.
Hiyo ni mimi nilikaa hivi nikachagulia hii ndio nataka.
Hiyo ni yako. Hiyo ni wewe uliamua tukienda hivi na ikifumble bado.
Yako. Nimeitikia.
Because you guys unajua in this life it's funny.
It's me acceptance.
Venye unaendelea kugrow, the less the chances of a clear decision unakuanga nazo. Unapatanga decisions almost 90% uko nazo.
Most.
Hata yenye unataka kuchagua bado si 100%.
Si 100%.
Unaweza pata iko 70 ama ka 80.
Iko na kanini pande.
But I think
Hauko sure na uko like, na tukienda hivi kukifumble, labda nifanye hivi.
Kufa.
sasa hapo ndio
Unajiulizanga maswali mob.
nasikianga risk taking.
Risk taking.
Unachukulia risk taking yako hapo. Hapo.
So at this moment is where you trust your intuitions, instincts.
Hapo instincts. Ndio hizo hapo. Unasikia nakwambia hebu jaribu, hebu jaribu, hebu jaribu.
Jaribu.
We jaribu. We jaribu.
Sasa mi kiniambia nijaribu hata kama ni saa 7 usiku, naamka na nafanya hiyo kitu nilikuwa nafikiria. If nilikuwa na pesa nilikuwa nafikiria kuweka pahali zipate profit, lakini najua loss inaweza kuja.
Alafu saa 6 usiku nimeamka tu all of a sudden nimefikiria ni hiyo ndo the right way. Usikii naifanyanga saa hiyo tu nimefikiria ma
Kila place kunakuanga na loss. Lazima kuwe na loss, lazima kuwe na gains.
direct.
Ile masa umefikiria hii, this is the right way.
Nikifikiria hiyo ndo right direction, naichukua on the spot.
Kwanza hiyo na kuna saa ingine unafikirianga
Na ukisuppress hiyo feeling, kesho uamke ukiwa
Ai, usikii nakuanga saa nikiamka kesho nitakuwa hadi na doubts. Nitakuwa na doubt idea ningefanya jana usiku.
50-50.
Na nikifanya hivi, alafu niletee hii, sitakuwa mbaya.
na mimi na sijaifika hapo.
Hapana. Mi naanga.
Mimi sijaifika hapo.
Haujaifika hapo, eh.
Mi design na kuanga, sijui, I think job yenye niko tu. Nikishasema decision ni hii, sitaanza kuwa na hakuna.
Nayo wewe ukisema ni kushoot ni kushoot.
So kama ni hapo ni hapo, Ni hapo ni
Ukilegea ni wewe utakuwa shoot.
Mi nikikosa kuifanya on the spot, nitaanza kuidoubt.
ndio hapo. Hakuna ati nianze kusema kesho, sijui venye ita, ati sijui itaenda, sijui ikuwe loss, hapana.
Ukishajua hii ndio the right decision, ukose kuifanya
Nikose kuifanya saa hiyo.
Kama na invest kwa kitu, akili yangu kila kitu naeka hapo. Iende ikuwe 100% ama iende ikuwe 0% ni sawa.
So you guys, hata kama hujaifikiria sana.
Nilieka na nilieka. Ikienda ikuje 100% itanisaidia. Ikienda ikuje 0, si mimi ndio imenikula. So next time ndio
Si nini?
Ni wewe
nitajua nini nitafanya.
Yeah.
utajua venye you have learned
Ndio hiyo.
Sa
Hakuna ati hakuna
your way
mi nikipostpone idea ndo naanza saa kuidoubt.
hiyo masaa hakuna.
kui overthink.
Nitaanza kujiuliza maswali sana. Tuseme nilikuwa nataka kuinvest like hii place, nimeamka like 6, akili ikaniambia we invest. Nikakosa kuinvest nikalala. Sasa nikaamka saa 6 normal ama saa 5, nikafanya mambo zangu, then nikakumbuka ile idea. So saa hii siwezi invest saa hii. Sasa nitaanza kuangalia risk itakuwa gani, consequence itakuwa gani. Ikikosa kuingiana itaenda hivi na sitafanya. So nataka nikifikiria
So in short, the first thought is always the
Ndio hiyo,
the right one.
good choice.
hakuna. Juu ukishaanza kufikiria maneno mengine, first thought inakuja.
Na ikikuja uifanye. Ina
Alafu hiyo thought yenyewe ikikuja inaanza kusema na hiki kifanyika, na hiki kifanyika.
Inaanzanga kuongezea mambo
Ndio hiyo. Ndio nimekwambia first thought ikifika, wewe fanya.
do it.
Iende venye itakuwa. Ikikuwa vibaya, ikuwe vibaya.
before overthinking it.
Ikienda vizuri ni sawa. Ikikuwa vibaya ni sawa pia. Juu hadi I think kwa business inakuanga hivyo. I
Yeah,
Hadi ni kila kitu.
think nikitoka huku kama mimi, I think nikitoka huku November nilikuwa nimeanza maneno ya agriculture, sijui kama umeona.
risk taking iko juu. Yeah. Nimeona umeendelea fiti makabeji pale.
I think ni kama yani nisema okay.
Ukulima inakupelekaje by the way?
Na mahindi.
Nisema okay, wacha nianze juu hii stuff, agriculture pia ni si ati utaamka tu hivi useme ni kwanza unaangalia place yenye uko nini nini nini.
Ninataka ninaweza kuwa huko.
Okay, umesha drill maji, okay, maji iko. Hapa nini inafanyanga fiti hapa?
Nita survive.
Kwanza unafanya nini? Unafanya research. Unasema okay, hii nikiweza panda inaweza kuja fiti.
Inaweza
Okay, wacha nipige eka moja ya hii stuff.
Hata tu try.
Wacha ni try. I think kitu yote nimetry yote.
Ime work out.
Hata I think ndio imefanya hata nikuje nione.
Lakini sasa nayo uliangalia, nayo ulitafuta, like ulifanya investigation, nini utafanya? As in uliuliza ulizia ukajua, huku kuja tu like akili ikakwambia eka hii ukaeka.
Juu nikifika niliangalia nikaona okay. Nikianza kupanda nyanya time kama sahi mvua inakuja. Mvua itaharibu nyanya. Nikiweka mahindi time kama sahi before watu wapate mahindi nitakuwa na mahindi.
Itavichoma.
Nikaweka mahindi. Haya. Kitunguu stuff kama sahi hakuna kitunguu. Wacha niweke kitunguu.
Wacha uweke kitunguu.
Okay, wacha niangalie pilipili hoho nini nini, wacha niweke.
Kakabeji pia.
Ndio hizo. Kila kitu inakuja.
Cabbage, kadania.
Juu sahi ningeweka nyanya na hii mvua yenye imenyesha zingeharibika. Ingekuwa loss.
Itaharibika, itaichoma mbaya yote.
Okay, mahindi hakuna time itakuwa loss. Time sahi watu sahi mahindi ni ndogo.
Mahindi hata kukinyesha bado iharibiki ovyo ovyo.
Inasonga. Alafu pia unaangalia si time yenye kila mtu ako na hiyo mahindi.
Juu iko kwa process.
Iko scarce. Na unajua scarcity creates
Time yenye watu hawana mahindi, kuwa na mahindi.
ina create hiyo.
Time yenye wao wako na mahindi, kuwa na kitunguu.
Kuwa na viazi.
Uko na kakitu.
Time yenye wao wako na kitunguu, kuwa na cabbage.
Kuwa na hii ingine.
Ndio hiyo ndio life. Hapo ndio mnaachana yanga na life.
Una mali kuna scarcity, you invest there.
Ndio hiyo.
I love that mind.
Unaangalia okay.
I really do love that.
Hii mko nayo, hii hamna. Wacha niwape hii. Hii mmeanza kuwa nayo, wacha niwape kitu kingine mpya.
Yeah.
Hii mmezoea, wacha niwape ingine. Ndio hiyo. Life inakuwa hivyo.
Unasonga nalo.
Unasonga nayo.
That's good, by the way.
Na I think agriculture unajua wasee, hii generation yetu ya sahii ya Gen Z hawafikiri like agriculture inaweza watoa block. Wasee hawajui the love behind agriculture. Agriculture iko na pesa.
Msee,
Ukikuwa serious into it.
uko na kitunguu eka mzima, huwezi poteza nusu mita.
Kwanza kitunguu. Watu wanajua vitu kitunguu, nyanya, dania, hizi vitu tunatumianga daily.
Nusu mita. Kitunguu. Ukiwa na heka mzima ya kitunguu.
Wasee ndo hawajui.
Heka mzima ya kitunguu huwezi poteza chini ya 500.
So unataka kuniambia we ukibuy land yako, invest na agriculture, unaingia hivyo mdogo mdogo.
Kama unasikia uko na uwezo, unajua agriculture tu ni maji.
Kama una
Ni maji kwa wingi.
na kujituma
Kama una maji na pia management
Hapo utabidi ume.
na management, yes, ni hivyo.
yake pia. Juu mimi niko mbali pia, unaelewa?
Si unaona?
So kama ni watu wenye wako, hata kama ni kunichezea watanichezea haraka.
Kidogo hawatakula sana.
But pia lazima pia niko huko najua nini nitafanya. Na sitawaambia time nitakuja, kama sasa nimekuja tu hivi.
All of a sudden.
Nimekuja all of a sudden. Hakuna mtu alikuwa ana expect nikuje.
Juu kuambia wataanza kupanga kazi.
Nimekuja tu ndio nione nini mnafanya.
Funny how I knew it after one week. Ati nakuuliza we mzee kwani uko Kenya? Ati we ndio nimekuja sijui lini.
But anapost after siku sijui 5.
Ati anapostingi after wiki mzima.
After imeisha, after imeshaisha.
Amefika Kenya leo amechukua picha zake. Hizo picha zitapostiwa one week later ndio ataposti.
Nitakaa mbali. Ndio nitakaa. Huyu akijua nilikuwa nimekaa wiki.
Na tuko area.
Na akiniuliza sasa hivi nilikuwa hata kwa shamba. Nilikuwa kwa shamba.
Alikuwa ngama ndo wako kwa ulikuwa kwa shamba, then I'm like, zi picha no.
Nilikuwa kwa shamba. Anakataa, namwambia hapana niko shamba.
By the way, juu hiyo time nilikuwa nimeacha nini zikuwa chini. So sikuwa na ngoja post the same video. Then naona ziko kubwa, I'm like,
Zikuwe hadi uko like ai shamba sijaiacha hivi.
I think watu wengi walikuwa
Niliangalia hiyo shamba nikasema uongo man.
kwani France? Hapana.
watu wengi walikuwa na nimepost video, nikasema acha hata mimi ni post video nilikuwa ndio kila mtu anashangaa. Ai, kwani ulikuja?
Kwani uko area?
Naambia nimekuwa Kenya, nimekuwa Kenya, nimekuwa hapa, niko hapa. Watu wanasema hapana, hapana. Naambia niko kwa shamba sasa, niko kwa shamba.
Ni wewe uniongeleshangi ujue niko
Niko area.
Niko, wewe mwenyewe hutaki kufuata.
wapi. Ni wewe hujafuata. I love that.
Hutaki kufuata.
I love that. I love that man.
Jadi mi pia siwezi kuonyesha like, niko.
Bana jo, ukiwa predictable kila saa manze.
Na kuonyesha tu niko wapi. Hiyo picha yenye tu nimeweka ni ya miaka 2 sijui imepita, mwaka mmoja imepita. Wewe unashangaa, uko wapi, uko wapi? Siko hapo. I think kama umeona story yenye nimeweka jana usiku kwa Instagram, nimeweka sijui nimeweka location Kajiado.
Ingekuwa ni mimi.
Ni kitu imefanyika last week.
Oh,
So mtu ananiambia sahi,
Kwa ile barbecue.
acha
niko Kite, nipitie Kite. Namwambia siko Kite.
ile nyama ulikuwa unakula.
Namwambia siko Kite, siko Kite mimi.
I thought hata ilikuwa jana.
Hii kitu ya imeshapita, ni kitu imeshapita.
Sasa usikii alipost nyama akikula, nikamwambiaje by the way nakuja hivyo napitia hivyo tukule hii nyama, akaniambia ilikuwa sijui lini.
Hii imeshaisha, imekaa siku kadhaa.
Na niko kejani hata saa hii ni game ya Man U naenda
Yeah, na cheki, yeah, na cheki game ya Man U sahi. I think hiyo ni life. Life inafaa kwa hivyo.
Jo.
Hakuna mtu anafaa kujua your next move.
Mambo yako sana.
Yeah.
Yeah.
Wewe ukifikiri niko hapa, niko hapa. Ukishajua niko pale, siko hapo, niko hapa.
Niko hapa.
Ndio maana hakuna mtu
Una create tu.
hakuna mtu ataijua the next move yako.
Mi nikijua narudi Kenya, spend a day with me as I board an airplane back to Kenya.
Hakuna story kama hiyo. Mi kama mi mzaa alijua nakuja one day before nikuja. Na ni bahati tu alijua nakuja juu alikuwa anaenda hosi na alikuwa ajipitia macha, na najua akishapitia macha kama nimeonekana atambua nimeonekana place fulani. So kama ingekuwa kuwa nakuja angeniona tu kwa shamba.
Ungesikia yanubikia yaukia nde ndundabia.
Hapo. Watu wengi tu walishangaa, mtu anashangaa tu hapo, ile tu ile design ya kwani uko huku?
Hata mi mzee anashanganga niko kwa nyumba nishakuja.
Namwambia niko huku. Hata kuna watu wengi pia hawajajua ama pia niko huku juu mimi nikishafika nimekaa sijui siku 2 siku 3 nimeenda home almost wiki mzima. Sasa hii ndio nimerudi on Sunday. Nimekuja niko hapa nikakaa tu hivi kidogo nipote. Sasa before ujue niko hapa,
Upotee tena. Kama watu wanadhani bado uko huko shamba.
Wewe ukifikiria niko huku, kumbe niko huko.
ukifikiri niko hapa, mimi nimesharudi. Nimeshapiga shughuli yangu yenye imenileta.
Mysterious.
Ati tokea tokea to watch game.
Imeisha.
Ai, mi niko France mzee.
Nimesharudi.
Mzee unatokea tu watch game ya sijui Man City versus,
Nimesharudi. Nimesharudi.
Mi labda ni oba.
anakuambia mimi na watch ya kwa barracks.
But nakuanga hivyo.
Mimi niko sijui wapi barracks fulani na watch shit man.
Niko wapi, niko wapi? Iko hivyo, iko hivyo. I think in life, in life.
Wewe unaniambia game na mi naingia shimo.
Jo.
You need to be serious.
Jo. So I need to ask you a few questions zenye hatukuwa tumemaliza the other episodes zenye tulikuwa nayo.
Okay.
So what does discipline look for you?
Discipline. Discipline wewe mwenyewe kwanza, naanza na mahali unalala kwanza. Mahali unalala. Ukiamka ni kitu ya kwanza nini unafanyanga?
Kwani
Unaamkanga kwa bed, so kitu ya kwanza ni everything to do with you in the bed.
Aha, nini unafanya?
kunini bed ku like
Kutengeneza bed, uongo mtu wangu.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Uongo.
Discipline inaanzanga hapo kwa kitanda.
Kwani watoto wa service wanasemanga hivyo?
Si ulianza siku wapi? Kwa kitanda.
Kwa kitanda.
Okay. So ukianza siku kwa kitanda, hapo hiyo ndio the first step. Ukishaamka, tengeneza kitanda yako. Ndio hiyo kitanda yenye umetengeneza before siku iishe, ukisharudi hapo hata kama siku imekuwa ngumu, unajua kuna kitu leo nilifanya mzuri, nilitengeneza kitanda. Then after unafanya zile hizo, hiyo ndio discipline, hizo ndio discipline.
Ai.
I think hiyo ndio kitu jeshi inakuonyeshanga. Ukishaamka kitu ya kwanza, kutengeneza kitanda, kubrush meno. Hata kama una ndevu kama mimi, lazima
Unanyoa tu.
Na kuchana
unanyoa, lazima kila siku.
Unapitisha tu.
nywele.
Nywele nao siku hizi nao nywele inategemea, nywele inategemea,
So
By the way,
nywele inategemea, nywele inategemea, nywele inategemea.
ina huwezi kuwa na academy, huwezi kuwa nayo.
ingekuwa kuna mkubwa wako wako anajua Kiswahili,
Hakuna mimi nywele mimi nakaanga hivyo.
I think,
tungemwambia akudiscipline.
I think hata kutoka last year hata time nilikuwa hapa nywele ilikuwa hivyo.
lakini I think
Nywele ilikuwa hivyo.
No, last year when we talked, your hair was short and ilikuwanga sahi kamegrow kako na matwist.
I think
Hebu kidogo.
ishaanza kuweka tu dread kidogo.
Wacha nionyeshe wase venye hii nywele ni kubwa.
Ishakuwa tu dread hadi tudogo.
Cheki, iko na dread bra.
I think so ikishafika hapo I think ni discipline.
Hii nywele ni kubwa for a soldier man.
Ashafika kukua, cheo ni kubwa.
Okay, kuna mahali nafikanga unasema umeshafanya kila kitu correct. Kila kitu kinakujanga automatic kuwa na discipline.
Unajua hufai kuchelewa job, hufai kufanya nini, hufai kufanya nini, kupiga drinks time ya job hakuna.
Huwezi. Kuna vitu tu hufanyi.
Asubuhi kila time ya asubuhi hakuna kuchelewa hapa, from point A to point B, kila kitu kinakuanga time.
Na unaweza weka dread kwa service. Sema unajua academy najua huwezi weka.
Huwezi weka. Kwetu huwezi weka. Kwetu huwezi weka. But nimeona, nimepata tukifanya na majamaa wa British Army, wako na hadi wako na rasta.
Wako na rasta.
Wako na rasta.
Mtu kwa dread ameziweka.
Wako na rasta, wako na rasta. British Army nimefanya nini?
Juu nimeona wasee kadhaa.
Nimeona wako na rasta.
Nisiona wasee wako service na wako
I think pia
Hiyo ni mpya.
na nini dread.
That's the first, hiyo ni information, that's
British Army
Hata nilikuwa fikiria kwao iko
new to me.
wako nayo.
juu. Unajua ukianza kuachilia nywele inaenda tu ikikuwa kubwa hivyo tu, like inaendelea inakuwa dread.
Sasa unajua nywele yako inabishana na ya PV.
Tushaingia ligi
Sasa
Naona na ya PV
moja sasa.
yangu tu ni kunyoa.
ameachilia sijui kutoka 20 na yake growing.
Tushaingia ligi moja.
Yangu tu ni kunyoa huku kando. Yangu ni kunyoa huku kando alafu
I'm very sure hiyo nywele hujashika for the last 5 or 6 months. Since hapa kando tu.
sina kwambia, si unaona tu imenyolewa tu kando, inanyolewa tu kando. Ni kando tu.
Wow.
Si bora tu iko smart, iko sawa. Nini ingine unataka?
Hata hii nywele haijachanwa for the last haijachanwa hizo miezi.
Haichanangu je, haingia kichana hii. Hii je ingia kichana hiyo.
By the time hiyo nywele iko ilivyo, inakuanga inachukua time.
Hiyo nayo kichana.
Hii hata huwezi ichana saa hii.
But mimi nasemanga, I think sasa ikishafika kwa nywele, nywele si ifanye kazi.
Ni uchungu.
Mimi ndio nafanya kazi.
Lakini kwa academy huwezi kaa na hiyo.
Kuna venye ranki yako inabonga.
Lazima pia rank, huwezi kuwa, naelewa, huwezi kuwa junior, ukiwa junior hata hakuna kuongea, unajua tu kila Sunday ni Jordan.
Fogodhare.
Jordan, Jordan.
Jordan, hakunanga inaitangwa number 1, nasikianga tu inawekwa tu number 1.
By the namba
Number 1.
Number 1 tu ni yenye tu ka style kidogo kidogo.
Alafu number 2 ni hii yenye ulikuwanga nayo back in the days.
Then nikishafika sasa umeshasonga songa kidogo, wewe mwenyewe una maintain nywele yako.
Yeah.
Sasa nikishajua hakuna ma assembly, hakuna ma parade nini nini, nywele naachilia tu nataka. But nikishajua leo kuna place, kuna ofisi naingia nini nini, lazima tunachana kidogo.
kuna ama nini, ukaenate kidogo.
Pia usikuwa mtu mzuri sana. Usikuwe mtu mzuri sana pia.
Kwa tuna kamoru kako.
Wewe mwenyewe tu uko, wakujui vizuri.
Why do I feel hiyo point umetoa ina apply kwa life yote? Like generally wewe usikuwe tu mtu mzuri.
Usikuwe mtu mzuri. Ukishakuwa mzuri unatumika vibaya.
Watakumisuse.
Ukishakuwa mbaya wanajua mbaya.
We ni mbaya, so hata hawezi.
Kwa hivyo wewe kuwa tu hapo, hawakujui.
Leo umeniona mzuri, kesho sura ingine, kesho kutwa.
Unakuanga hivi na unakuanga hivi. Si unaelewa? So ukishakuwa mzuri, huyu atakutumia vibaya. Atatake ile advantage yako.
A lot hata wasee hawange take hiyo advantage, wanachukua tu.
Ndio hiyo. Na mimi hakuna kitu I think kwa life mahali nimefika hakuna mtu ana taking advantage yangu. Hakuna.
Manze we hiyo hardcore life.
Hakuna. Hata tu venye uko mimi nakwambianga wewe hakuna utanitumia hivi venye uko. Hata job mimi naambia kama ni mkubwa sasa hivi umeshafika ile design ya
You can't do this.
uko na rank yako, niko na rank yangu.
Unaweza ambia mkubwa live.
Rank yangu tunaweza ongea, tunaongea.
Oh, kama maboy.
Tunaongea, mnaongea, namwambia hapana hii sifanyi. Kuna kitu anaweza kuwa anakuambia ni kazi yake anafaa kufanya. But anataka umfanyie kazi yako, namwambia hapana. Hii ni kazi yako. Wewe unafanya kazi yako, mimi nafanya kazi yangu. Juu nikifanya kazi yako, nani atakuja kunifanyia yangu?
Kila mtu afanye kazi yake. Na atafanya yangu.
Siwezi ambia huu recruit mwenye ako hapa chini akuja nifanyie.
Subordinate. Wewe hutaki kumtumia venye yeye anataka kukutumia.
So, wewe unataka kunitumia na mimi niko na kazi yangu, so nitakuwa na kazi mingi.
Mi nikikumonolize,
Kila mtu afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake. Kazi yako ikikushinda, kazi yako ikikushinda, tafuta mtu mwenye kwa rank the same akufanyie kazi yako.
wewe monolize wewe mwingine.
Mimi yangu ikinishinda, siwezi tafuta mtu, hakuna mtu atakayekubali kazi yangu. Kila mtu anafanya kazi yake.
Yangu ikinishinda nikupe na yeye, yako ikikushinda pe huyo mwingine.
Yeah.
Juu I think si mali tuko
Tunaenda chini hivyo. Nikikufinya finya mwenye ako chini yako.
Finya mwenye ako chini yako.
Tunaenda tukifinyana.
inakuanga hivyo.
Kenya inafanyikaga hivyo.
Si Kenya hata I think hata kwa forces iko hivyo. Order inatoka juu, inakazwa kidogo, inakazwa kidogo kabisa kabisa, inakufikia, imeshakazwa kabisa.
Inaenda kikazo.
Imekazwa.
Sasa na mimi
Imetoka huko ikiwa hebu waambie wale waue wasee wawili wapige tu magoti.
Amesema anataka serious action.
Amesema anataka serious action.
ndio inaenda,
Serious action.
Amesema upige magoti na umake sure umepiga vizuri hiyo magoti.
ndio hiyo.
We need to make a
Sasa before ifike kwako,
By the time huku we piga risasi.
statement.
sasa ikishafika kwako ni kila mtu umebeba wote.
Si ndio? Make sure wote wamefuata sheria by all means.
Haya. Sasa wewe bado ya kufinya, kuna wenye wako chini wenye hawaongeangi. Wenye hawaongeangi.
Wenye hawezi bongea anyone.
Wenye hawaongeangi.
Wenye sasa ndio wamefikiwa wa mwisho.
Ni kusikia tu, ni kusikia tu. Unawaambia
Oh.
Consumer unit sasa.
iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na hii hatutaki na hii hatutaki. Huyu hata kuambia hapana, ni yeye na ni yeye, ni
Shit.
Yes.
hivyo.
Yes, sir.
Story imeisha. Wewe ukianza kuleta story yako kwa maneno mingi, tuna deal na wewe.
Tukiingia kwa streets tuwapige risasi.
Tunadeal na wewe
Yes, sir.
Tuna deal na wewe. Ndio hiyo.
circumfoniously.
Na wanaume ni wanaume juu I think unajua jeshi yetu haina wanawake. Ni wanaume.
Yeah.
Ni wanaume na ukishafika place yenye wanaume wako, hakuna place ati kama ni hii ni glass inaitwa glass.
Hiyo ni glass.
Ukishakosa umekosa, unaambua kwa macho umekosea na hapo unaenda vibaya hapo.
Umekosa.
Yeah.
Ukitaka kukasirika unakasirika, utakasirika na utafanya kitu unaambiwa.
You
Iko hivyo.
Kweli kabisa.
must take consequences for your action.
I think hiyo ndio life. Kama umekosa mimi nitakwambia vizuri. I think hata sasa hii hadi mabeshte yenye niko nao Hata before nitoke huko tulikuwa tumesha kwa hiyo circle yetu ilikuwa kama umekosa tunakwambia.
Unako direct.
Tunakwambia vizuri. Mulandi hapo umekosa. Na hapo huendi vizuri.
Yes.
Hata before niende huko I think mentality yangu ilikuwa imeshaingia kwa hiyo nini.
Wewe unatupotoza hapa.
Juu hadi mimi sasa hata tunakuanga nayo, mimi utanikosea, mimi nitakwambia.
I love such friends. Mimi ni kama na make decisions, funny how our generation, you are like left alone to make your own decisions.
Nitakwambia.
Like we fanya venye unataka.
Inategemea nayo circle yako inatoshana aje. I think circle yangu inaweza ita friends, friends, friends. I think tuko watu wanne. Wanne ama watano.
Wanne.
Nao tumegrow nao.
Uko na.
From so mnajuana from kitambo, sio ase mta bullshit.
From tunajuana. Hakuna. Mimi nakwambia hata saa hii hata nikuwa hata mahali niko nikienda wananiambia hapana, hapa hapa hapo
Siku hizi una act kama fala.
Ama unaambia by the way stuff unadu by the way ni ujinga,
hufanyi fiti. Si fiti,
Unafanya kama
we wacha hiyo
si fiti.
mtoto.
ufala man.
Be sensible.
Na hakuna mtu atakuogopa ati hakuna.
Na unajua kupata msee anakuwa address hivyo siku hizi ni ngumu.
Ndio hiyo. Ndio.
Juu mimi nitaona utafanya hivyo then nione nakubamba niachane tu na wewe.
Naachana Mimi hakuna, mimi nakwambia vizuri, nakwambia.
Niko like sina kubamba. Wewe si unaona unafanya hiyo kitu ni mzuri.
Mimi nakwambia hii kitu yenye unataka hii, anakasirika.
Na ukimwambia ukweli anafikiria ati ushaanza kukasirika.
Au
Ndio.
Ati sikutakii mazuri, nishakuwa hater.
anadhani
I think lazima pia unakuwa na hiyo circle ya wale friends wenye mnaweza saidiana pia.
mko real.
Ndio.
Na
Mko real.
Juu pia ni part of the discipline pia.
mtu anaelewa nini inaendelea.
Juu kama hutaki kusikia ukweli, utafanya nini?
Tunaenda wapi bila ukweli by the way?
Joe, I feel like I don't know ni mimi ama iko kila mtu, but wasee siku hizi wako in isolation mode.
Lazima.
Unapata kila mtu anafanya mambo yake. Ako tu like kitu yake kimwendea mrama imemwendea peke yake.
Inamwendea peke yake.
Hataki ajui consequences ni zake, anakula hivyo.
I think kila mahali iko. Kila mahali iko hivyo, kila mahali iko hivyo, but ndio nimekwambia lazima uko na ile small circle yako.
Nowadays iko hivyo.
Hiyo unajua ukijua uko na shida yoyote.
Wale wa true
Hata huyo jamaa nipigie saa 10.
Sa usiku atachukua na atafanya
utachukua, atachukua.
Atachukua simu.
mambo.
Kuna watu unasema huyu ni best yangu. Wewe mpigie hata saa 8 ya mchana. Hiyo simu hata ashiki ama niko place fulani nitakupigia.
Kwanza yangu ukipiga kwa hiyo prayer.
Na imeenda ikiendanga hivyo.
Woza kidogo nakupigia.
But we mwambie uko na shida. Si ni sawa? Hawezi shika. We mwambie kuna sherehe.
Hata atoke.
Hata kuna mahali kwa niende nasikia huko nakuja.
Acha nitaenda siku ingine. Na
Nakuja.
Mko wapi?
location pin.
Hapo sasa ndio najuanga design ya friends wenye uko nao.
Unajua different. Unaweka kwa levels zao.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio siku
Ndio hiyo.
Si unajua pia kila mtu kuna mali
naje anachukua senke.
Level unamweka.
unafaa kumweka.
Lazima unakuwa na friends unajua hawa ni wa hapa.
Ni wa hapa.
Huyu ni wa hapa. Huyu ni wa hapa. Inakuanga hivyo.
Na I think ukifika miaka fulani inafika, unafika unaanza kukua na few friends, lakini watu wanaweza kusaidia pahali.
Inakuwa
Hakuna miaka.
fewer.
Yes, sasa hapo I think hiyo ni logic.
Kwani nafikiria ni miaka, juu kuna time nilikuwa na marafiki.
Hiyo ni logic ingine pia hiyo imepotea hakuna. Hakuna vile utaniambia umekaa 20s zako, 30s. Ukifika 40s ndio unaanza kurealize friends wenye unafaa kuwa nao.
40s now usha blanda.
Unaelewa? Unaelewa hiyo ka logic?
40s now
40 ushapotea.
Ndio hiyo.
40 ushatupa.
Ukiwa hata ukiwa 20s unajua huyu best huyu hatuwezi saidiana huyu. Huyu hatutasaidiana.
So kwa in your 20s.
Ni uongo tunadanganyana hapa.
Unaangalianga unajua.
Unasema huyu ni kudanganyana, tunadanganyana hapa.
Hapa tu ni raha tu. Hii ni raha
Juu hata kama
Ni
tunapiga hapa.
tutapatana tulewe, kuna ile we mwenyewe utakaa solo hivi.
ujinga hiyo, ni ujinga. Ni ujinga. Hata kuna wale mabeshte hata unajua hata mkilewa hata ni mess. Huyu jamaa atanifikisha nyumbani.
Atanifikisha nyumbani.
Hata tuende tufanye nini atanitetea mahali fulani.
Nitalala kwangu.
Kuna watu unajua hata hapa bili iletwe saa hii. Ameshakuwa nyoka.
Hello, ati nilikuwa nafaa kupigia mokoro,
Ameshakuwa nyoka.
Shapotea.
nilikuwa nafaa kupigia mokoro.
Sasa ukishafika kwa hiyo design, I think hiyo ndio for example nitakupea.
Unajua kila mtu.
Hapo tunaanza kusema oh, huyu hatuwezi saidiana huyu. Huyu time niko na shida ama time tunafaa kushare vitu fulani, hawezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo tu ndio unaanza kupima watu, unaanza kujua akili yake mahali imefika, ni personality zake venye ziko.
Na si lazima wa cut off, unamweka tu mahali kwake, unamwachilia tu hapo.
Hakuna. Wewe sasa unamweka huyu anakuanga hivyo, huyu anakuanga hivyo.
Unajua huyu anakuanga hivi na so tunamweka hivi.
Ni hivyo, ni hivyo. Wewe unamweka tu hapo.
Nice.
Hivyo ndivyo nilienda na marafiki Quiver, Quiver ikiwa like ikiwa mpya
Ako hapo.
Nice.
2022. Usikii tukalewa wakaniacha kwa club nikiwa nimezima.
Ndio. Unaona?
Hiyo story nishainipea bro, nimekumbuka.
Alafu kesho yake anaanza kukutafuta. Tuliacha umezima.
Aliwatafuta wote, hakuna mwenye alikuwa anachukua simu nasema nini.
Tuliacha umezima. Sasa tulikuwa tunataka usumbue.
Tuliacha umezima.
Umezima.
Imagine mtu anajua ulizima.
Yaani walikuacha.
Unajua heri nijuange huku zima, nilikuacha kuwa sober, so ulizima after nilienda.
Ndio.
Lakini mtu anakuambia niliacha umezima. Ni ati alikuona umezima na akakuacha hapo akaopt kuenda kwake, akuacha umelala kwa.
Na akakuacha hapo. If anything happens, mlikuwa watu wangapi?
Man.
Itaanza kuja kwa cultures, okay. Ulikuwa na PV.
Tuko wapi?
The last time mlionekana pamoja ilikuwa saa mlikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja.
Unaelewa hizo stuff zinaenda hivyo.
Hizo zinaweza kufuatilia hadi unafuata
Kitu hata iko ikuangukia inakuangukia.
inakuangukia tu
Ndio.
Mi hiyo story ilinifunza mambo mengi.
wewe.
Nilikuwa naamka
Ndio nimekwambia.
Bro.
6 kurudi macha 6. Na sasa tukienda tulikuwa
Sasa tukirudi kwa ile
Bro.
wengi.
story yetu tulikuwa tunaongelea discipline, ndio tulikuwa tunaongelea alafu tukadivert tukaenda kwa stories zingine. Discipline ndio nimekwambia inaanza ngapo kwa kitanda.
Yeah.
Venye siku tu inaenda, kila kitu unafanya correct way. Sasa ndio hiyo ndio unafunza mwili yako tu kufanya kila kitu in the correct manner.
So everything you decide to do, just do it to your 100%.
Correctly. Kitu ikuhusu Achana
Chana.
Achana nayo.
nayo. Mi hata naonanga job. Hiyo ndio I think ndio kitu tumefunzwa. We, hii ni gari yako, sijui si wewe ndio ulikuwa na gari juu gari za job nazo, unaelewa?
Hadi za huku wewe uko na nini ya nini?
Gari ni wewe ndio ulikuwa dereva. Si wewe ndio inakuhusu, wewe ndio unafaa kutubeba.
Ikiharibika kidogo
Before uchukue gari unafaa kuangalia kila kitu. Kuna mahali imegongwa, iko na mafuta, iko na nini, iko na nini, iko na nini.
iko sawa. Iko sawa.
Mimi sitakusaidia.
Ah, hiyo ni kazi yako.
Hiyo ni maneno yako. Wewe ndio dereva. Hata kama mimi ndio najua kuendesha. Si wote tunajua kuendesha.
Sio Lakini hiyo ndo kazi yako hiyo siku.
Hiyo siku ilikuwa yako. So ukichukua hiyo gari, we angalia hiyo gari kila kitu kama iko fiti.
Confirm kila kitu.
Juu mkirudi, ukija kurudisha hiyo gari, mwenye utakuja kumpea ata control hizo vitu. So kama huko control stuff kama hizi, wewe ndio zitakuja kukuangukia. Wewe utakuja kuniambia, okay, mbona mcultures huku niambia tuangalie, mbona huku niambia tuangalie light ifanye, mbona huku niambia gari inafaa kuweka mafuta after. Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
That was your responsibility.
Hiyo ni responsibility yako. Hapo sasa ndio unakuwa mwanaume sasa, unajua responsibility ni wewe. Ukishapewa kitu ni wewe unasema iko hivi na hivi na hivi.
Hiyo ndo design.
Yeah.
Okay, ndio hiyo. Hakuna ati ndakuona mcultures leo ndio, si ndio nimekwambia wewe.
Hiyo ndo design unapatiwa gun. Unakosa kuangalia gun yako, inaenda kujaa mkuko kwa vita.
Ukiwa huko.
Ah, ina mingi, hapana, ina mingi.
Unaanza kusema ati ulipatiwa, ati nilipatiwa
Kujam si hapana,
Kujam nayo inaweza jam
hii.
kujam ina mingi anytime.
hata mkiwa huko.
Hiyo si ati hiyo ni big deal.
Lakini wewe si ukipatiwa unafaa unaangalia, ukipatiwa si ati unasema ulipatiwa.
Kitu ya kwanza, rule ya kwanza ya gun, ukishapata gun unaangalia kitu ya kwanza ama kwa chamber kuna kitu. Hiyo ndio the rule number one.
Unafungua hiyo chamber unaangalia
Hiyo ni rule number one.
Si ati ulinipatia ikiwa nayo.
Naangalia kwa chamber, kila gun hata kama unajua hata ina nini. Hiyo ndio rule number one.
cartilage ama anything.
I think military zote hiyo ndio inakuanga rule number one, kuangalia ama kwa chamber iko.
Kwa chamber iko.
Number two, unaangalia hakuna kushinda unaweka inaitwa index finger. Hii ndio inafinyanga hii index.
Index finger ya pale mbele.
Hakuna kushinda ati unaenda kufinya hiyo button hapo hivi, hakuna.
Unaiweka kwa straight
Ichezangi. Hiyo inachezanga time hiyo umeshaona objects pale. Ndio unafinya.
Ndo unafinya.
na safety iko off.
Si ati zenye tu kwa hapa tunafinya kama simu atafanya.
Ati kukaa ukikaguzaguza.
Hakuna, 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 hakuna kuguza guza. Number 3, kama hakuna object iko hapo, hakuna kuaim gun hapo.
One time.
Chini. Inafaa kuwa imeangalia chini.
Kila time gun yako isikuwe imepoint kwa kitu yoyote unaweza,
Hata anything.
Ama mtu.
hakuna.
Hata kuwa siwezi, haifai kuwa imekupoint.
If iko pointed to anything, hapana.
Inafaa kuwa imepoint chini 24/7.
Number 4, we jua tu environment yako tu venye iko. Environment yako tu venye iko.
Scan.
Scan kila mahali tumefika unaangalia.
Angalia tu.
Key details. Uliona yeye alikuwa key details kwa nini?
Hakuna venye, hakuna venye tu utafika mahali hapa hapa tuko watu wengi.
Surveillance.
Kitu ifanyike uanze kushoot shoot ovyo ovyo huko. Hakuna mtu anakuanga 100% atapiga nini. Hakuna. Hata wale masniper unasikiangaje hakuna. Ile tu hapo inatakengi zile zinaitwa balls hapo. Hata ukipiga ukienda hizo stuff kama ni hizo ma surveillance, kama unataka kwa sniper stuff kama hizo. Ukishaenda kwa hizo matargets utapata umepewa kitu kama iko 1 kilometer ama 1.2 kilometer.
1 kilometer away.
Si ndio?
Kilomita.
Kwanza napiga surveillance.
Ujui bedhe, lakini hiyo ndio nasikia kuna wase watano wanaweza take that a shot.
Sasa
Ya like one.
si kuna sniper, kuna sniper, kuna spotter.
Juu kuna vitu mingi ziko in question. Wind.
Na sniper lazima aende na spotter.
Usikie, kuna sniper, kuna spotter. Spotter kazi yake ni ya kupima hizo vitu zote, wind,
Kuspot.
Wind nini?
kila kitu. So akikupea calculations mbaya hapo, ukiweka kila kitu, kila kitu itaenda vibaya.
Kwisha.
Inaenda vibaya.
Kwa hivyo spotter lazima kuwe inaitwa, I think in French,
Kazi ya
Precise.
ndio hiyo.
sniper ni kuadjust na
Lazima
In French tunasema precise.
kufinya.
akuwe on point.
Lazima ikuwe on point. Lazima ikuwe on point.
Juu ukinipe
Akishakwambia wind ni 29 kilometers per hour, lazima unajua venye unafaa kuiset.
juu wind nayo ikiwa nje na one kidogo, one kilo, sijui one whatever.
Unajua sijui ama mshila risasi iendangi straight hivi.
Ishaenda kando. Street.
Inaendanga hivi.
Inaweza enda hivyo juu ita lose
Inategemeanga na object yako
Object.
maliko.
iko distance inatoshana aje.
Yep, the distance is a matter.
So kama unataka kupiga chest, uko 300 ama 400 meters,
Utalenga hivi straight, utaaim hivi juu kidogo.
hautalenga kichwa, una aim chest.
Chest.
But utakuwa umelenga kichwa.
Itakuja juu ya, itakuwa hapo hivi, hapa hapa, hapa, hapa juu. Ukishafika 400 una aim kichwa ndio iteremke kidogo juu itaenda.
Ndio teremke ipige hapo chini.
Yeah. Sasa ikishapita hapo, sasa hapo nataka mathematics mingi sasa ikishapita hapo sasa.
Ikipita hapa kwa kifua,
Sasa ikishapita 600, 700, sasa hapo lazima ukue, math inaanza kuwa ngumu, lazima ukuwe na mtu wa kukusaidia nini nini, wewe kazi yako unaangalia unafanya stuff kama hizo.
math inaanza kukua ngumu. Damn, damn.
Juna kuteka shot of 1 kilometer away nao si
Si ati kushika tu bunduki tu unapiga, hakuna.
Hiyo mimi nayo ni ngumu.
kazi rahisi.
I know it's hard. Have you ever been to a shooting range, PV?
Sijawahi.
Mi nimekuwa hapo lakini sidai shoot. I've just gone there to see it.
To see. Ah, mimi nao siwezi fika nikose kushoot nayo.
So haikuwa planned, ni ile venye unaambia tunaenda hivi, si tupite uone venye tutafanya, alafu tu.
Na ile curiosity ya kukwambia hata niguze tu, hata nisikie niguze.
Ah, nilikuwa mdogo, nilikuwanga underage.
Ah, ulikuwa mtoto. Ah.
Nilikuwanga 17, so pia haikuwanga inaruhusiwa.
Oh, mi nishaishika bunduki like pistol. Lakini nilikuwa mdogo saa sikuwa naelewa vitu mingi nayo.
Haukuwa unajua hata nini.
Alishika ile ambao ile ilikuwa inauzwa.
Ehe. Azia.
Ile ambao ile ilikuwa inaweka kitu hapo hivi
Zile mabonoko, zile za gizu. Hizo ndo walishika.
Zi. Kuna anko yangu alikuwa anatembea nyumbani na alikuwa nayo. So kuna alikuwa zi hakuwa polisi, military police, kitu kaa hiyo.
Anko alikuwa polisi ama? Alikuwa? Oh, MP.
Kitu kaa hiyo military inakuwa MP whatever is it, wanavaa kitu ka red hapa.
Military police.
Hiyo
Ni
Military police ni jeshi tu wa kawaida, alafu wanavaa ni beret ya red.
stuff. Hiyo stuff wanavaa.
ni jeshi tu, ni mwenye ni polisi wa jeshi.
By the way, kitambo nilikuwa fikia wao ndo red beret juu wanavaanga hiyo stuff ya red kwa kichwa.
Wanavaanga beret.
Iko almost the same.
Nikakuja nikajua si wao.
Lakini we si ujue basi ni ngori we ukuwe polisi wa jeshi. Si ndio?
Sasa inakuanga hivyo juu
Lakini yeye ni lakini ako juu
Lazima we ukuwe mnoma umetrainiwa ku and jeshi.
ukimesa. Sasa for example kama mimi nikimess, kama ni job, hata kama nimeshikwa na polisi, hawezi ni handle.
like Hawezi by the way unaitwa military police.
Wanapiga job, Wanapiga job, wanasema wanapeana namba yangu. Namba yangu ukishapeana tu service number, ndio hiyo.
Service number.
Service number, ukishapeana service number inaleta kila kitu.
Inaita kila
Barracks inafanya stuff kama hizo. Then wanasema kama nimefanya makosa, military police ndio watatumwa kuja kunichukua. So mimi siwezi fungwa hizi cells zenyu, unaelewa?
By the way hata military
So mtaenda mniweke, mkiniweka ndakuja na jamaa wa kwetu wanichukue, waenda wakanicharge sasa.
Nitachukuliwa na wajamaa kwetu ndo watupeleke kwetu sasa.
Waenda wakanicharge sasa.
hata wao ndio uchunguze hizo like instances
Ah.
Kama ni jela, jela pia ni ya jeshi pia una
za
Si jela nomo, si ya civilians.
ni punishment, unapigwa punishment na jeshi, ni jeshi mwenzako.
well, kabla ya kupelekwa kwa court unapelekwa court martial.
Kila kitu kishaona imefika court martial, hiyo ni kitu kubwa.
We jua ni mbaya.
Kitu ngori.
We jua si.
Lakini hao wasee hufungwa ama wasee wanakuanga deployed place kuna like intense environments.
Hakuna kitu kama hiyo. So I think hiyo ni huku. Huku hakuna kitu.
Ehe.
Ukishafika kwa court martial unajua mambo si mzuri.
Mambo si mzuri.
Either upoteze kazi, ukishapoteza kazi unafungwa kwa
Oh my prison.
civilian prison.
Ehe. Unapelekwa unamokaa Kamiti.
Unaenda huko.
Na huko si utawamaliza.
So ni prison is the same.
Nimesema ukishafika court martial inategemea makosa gani umefanya. Kuna makosa unaweza fanya unapata unafaa kuwa discharged.
Makosa.
Okay.
Maneno ya jeshi ishia hapo.
Imeishia hapo career yako.
Sasa hapo hawezi kuchajia, hawezi kufunga hapo.
Lakini
Juu hapo jela zenyewe huwezi kaa more than certain days, kuna siku huwezi kaa hapo.
si career.
So maybe kitu yenye unafanya ni ya miaka, unafaa kufunga miaka, so lazima unatolewa hapo unapelekwa kwa cell ya nini? Ya civilians.
Ya jeshi.
Ya civilian.
Okay, yeah, normal sasa.
Alafu CIA wanakukujia.
Huko.
Sasa hiyo ndo wanakurecruit after umekuwa
Huko.
Wanakurecruit uko ndani. Umeoverthink bro, umeoverthink kama
Ana
lakini
movie huyu.
overdo.
si
Ana overdo.
Ameenda kimovie ati umeshikwa juu wewe ulikuwanga military.
Afro
lakini
Si Afro ameingia.
naona ilikupeleka moja kwa moja. Haupeleka hadi kwa black sites za nini za CIA.
kwa
Amepeleka hadi kwa prison break.
Sina Afro alimpeleka moja kwa moja huyo.
nafikiria like
Awe nao ni moja kwa moja.
mse wame akikuwa like discharge kwa nini ana like anakuwa recruited na clandestine, hizo zinakuwa sijui hizo mavitu ziko black nini
Nani alisema? How sure are you?
Ah,
juu.
Hautaniambia mtu, ongoja,
So
conspiracy theories zinasema hivyo.
hautaniambia mtu wa drugs, mtu ameshikwa na makokaini huko, ati utaenda umpeleke huko alafu kuja kuniambia recruit.
sawa, juu huyu atashoot watu, lakini mtu amekuwa discharge juu ya kosa like kufuata orders na orders hazikuwa fiti,
Juu ya nini? Juu ya nini? Si hatukosa. Hizo ni kitu ndogo hizo.
hizo ni vitu normal.
Hizo vitu normal hizo.
So orders si kitu inaweza kufikisha court martial.
Inaweza kufikisha, but pia unaangalia ni orders gani pia, yeah.
Oh, na kama ikue hiyo order tuseme ilikuwa ya kuua watu fulani but huko na ai.
But huwezi pewa ati directive ati shoot. Unajua kuna
Kuna zile in consideration but huko kwa ground wewe unaona
Kwani nafikiria
hakuna consideration in France.
hii nikishoot hii
Kuna inaitwa legitime France. Before ni kushoot lazima ukuwe umenishoot.
Umenishoot. Hata nilikuwa nataka kusema never shoot unless
hiyo kitu manze inanikalianga ufala.
Kuna ndio nakwambia sasa
someone is upon you.
Ati hiyo kitu inakuanga kwa jeshi zote ama ni
vitu kama hizo, I think kwetu
Zote.
ati
tunatumia.
Mtu wote ako service
only return fire.
Ndio hiyo.
when fire
Ati only return fire.
Ndio hiyo.
Return.
So hata ndio mnaona sasa mkienda mission,
Buda, mimi before umake hiyo decision ya kutaka hata kuniinulia, mi ndo nitakupiga zako before hata
hufai kuwa start.
I think inafaa kuwa juu watu wengi huko ni machizi huko.
udecide.
Tu ataona tu kitu hii ni ya kuua tu auwe. Unajua kuna watu wengi huko wanaangi ama hiyo ni kitu kubwa hii.
Si ndio hiyo like alafu pia kuna watu wanarushangwa huko juu wanaonekana we tu we unakaa kuwa jeshi, we uko mbaya.
Unakaa
Unajua mtu anaonekana we uko mbaya we.
But saa nao kwetu hiyo hakuna, si kama huko ati tu na huyu ni mrefu anaweza ingia jeshi.
Kama
Anaweza ingia jeshi.
Ati huyu anakimbia sana.
Huyu akona anakimbia, huyu akona meno yote, anaweza ingia.
Ah, huyu anaweza ingia je?
Ah, hakuna.
What is that thing with meno?
Hiyo nayo kwetu.
Meno yangu na kushuti naingililiana wapi by the sijaielewa.
Hiyo kwetu. Hiyo kwetu, hiyo nayo kwetu hakuna.
Utauma risasi aje wewe?
Hiyo kwetu hata unaweza pata hata mtu mfupi hata kukuliko.
And funny enough, watu wafupi wanakuanga na nini mzuri kuliko watu warefu.
But pia IQ yenye ako nayo, place anafanya kazi hawezi fika.
Lakini jeshi.
Watu wafupi.
IQ, wanataka IQ. Mtu ako na akili mzuri.
Lakini jeshi ya Kenya
Kwani watu warefu wako na IQ kubwa?
Si nimesema unaweza pata for example,
ati juu ni warefu.
Si ndio na
unaweza, si ndio nimesema kama mtu kafupi pia nimesema nimetoka example nimesema. Huyo mtu mfupi mwenye unasema for example hawezi ingia jeshi, ni sawa, kuna task unaweza mpea
Oh.
Aifanye perfect.
aifanye vizuri kuliko huyo mtu mwenye unasema sijui ni mrefu, sijui ako na nini, ako na nini, akatai kufanya.
Ni mrefu.
Juu hakuna siku utapewa kila kitu.
Yeah, of course.
Unaweza kuwa mrefu but kila hizi vitu zingine zote huko sawa.
Yeah, you're not even pesa una.
Unaweza kuwa unakimbia hizi vitu zingine, si ndio? Inakuanga hivyo.
Watu warefu kutake aim like ni haraka sana kuliko watu
Hey
Ndio.
fupi.
Michael, a lot in consideration.
Lakini pia watu wafupi wanapotelea risasi.
But pia kuna unaweza kuwa mfupi, kuna barracks zenye huwezi fanya kazi. Huwezi kuwa sewa parachute nini nini nini. Pia kuwa mrefu sana kuna huwezi kuwa parachute pia.
Kuna height requirement.
Juu ya kuvunjika vunjika, ile probability yako ya kuvunjika nini nini nini.
Man.
Juu kuwa mrefu sana bones zako ni
Landing yako haitakuwa fiti.
Ziko kinda ziko kuvunjika, ziko a lot.
kuvunjika. Ndio. Juu wase wa parachute hao ni every year time hiyo drop out hiyo wewe unaombanga tu usiumie.
Kuna venye una hata mi nataka kukuuliza umeparachute
Ushaifanya hiyo kitu juu hiyo ndio kitu nataka nifanye. Hiyo kitu nasikia.
Ah, siwezi jaribu.
mara ngapi? Hata mara moja hujai?
Kwa nini na mimi nataka, imagine mimi nataka kujaribu hiyo stuff.
Hakuna huko. Hiyo si maneno yangu hiyo. Hiyo si maneno yangu.
Wait, kuna watu specific parachuters.
Si ndio?
Lakini
Kuna barracks ya hiyo kazi pekee, ni ya parachute.
Yani ya
Ni infantry but ni infantry kuna parachute.
damn.
iko na parachute.
Ni infantry ya parachuters.
Na I think kuna level huwezi fika bila kujua hiyo skill ya kuparachute.
Si ndio? Yeah. Si ndio?
Hakuna level huwezi fika. Si nyinyi wote mnafunzwa.
Hakuna mnafunzwa. So kila mtu hufunzwa kuparachute.
Lazima uko na hiyo oga.
Wewe ndio nimekuuliza ushai parachute.
Naenda huko nikifanya nikitafuta nini?
Na si ndio?
So mi nilikuwa nafikiria ukuwa kwa like kwa training hiyo like nikaa SI unit, as in
Hiyo ni part of training.
Wanaangalianga, hapana,
huwezi
SIU unit, yeah.
wanaangalianga before mfanye pass out. Wanakujanga wanaangalia. Huyu anaweza wazana hapa, physical fitness yake, hiyo body structure yake venye iko,
Flying squad.
Yeah.
okay. Hata akitishia maneno ya parachute anaweza. Ni sawa unaweza kuwa uko sawa kila kitu but hizo vitu zingine zote pia medical so uko sawa na unataka hawezi kutuma huko.
Uko sawa.
Unataka mtu wa 100% anaweza enda kuweza naye. Juu ukiumia atakulipa pia.
By the
Utaenda mashida zako huko alafu uumie alafu wakulipa, hapana. Unataka mtu wako 100% ndio ukienda uumie
unaweza ruka upatwe na nini? Heart attack.
Watakulipa.
watakulipa.
Juu ulikuwa 100%.
100%. Hiyo ndio uzuri sasa I think hizi jeshi za majuu zinakuanga hivyo.
Yeah.
Me, that one of the thing I want to experience.
Ukiwa hata recruitment wanachukuanga photo zako zote za mwili yako mzima. Mali uko na scar, mali uko na nini, mali uko na nini.
Oh.
Kila kitu.
Nasikianga wanalipanga hadi scars.
Hadi hebu unalalanga kwa kitanda hivi.
Hadi njuanga. Wanapiga pande iko na scar, wanapiga pande ina scar.
Si usikie nikwambie, si usikie nikwambie. Unalalanga kwa kitanda hivi, doctor anakuja anashika balls hivi anaangalia ma zote ziko. Kama kuna moja na miss,
Kwani
Wait iko sawa, wait.
kazi yako, kazi hakuna uingi jeshi. Uingi.
hiyo ni mpya.
So huwezi ingia kuwa na ball moja.
Hiyo ni mpya.
Enda angalia, I think hata huyu jamaa, ngoja.
Dokta anakuja anashika balls zako hivyo.
Kuna jamaa hata huyu alikuwa US Army na akatoka, anaitwa ni content creator anaitwa Prince Kev. Huyu mwenye anakuanga naye.
Yeah, Kevo.
Oh, Kev.
Enda waangalie kwa sijui alikuwa kwa podcast nyingine gani wakiongea.
Alikuanga kwa reserve iko ni nini hiyo nani?
Vrimena huko.
Mimi hata nilikuwa nafikiri kwetu ndio tutafanyiwa. Hata nikasikiza, hata alisema kitu kama hiyo.
97th podcast.
Nilikuwa nafikiri kwetu ndio tutafanya stuff kama hiyo. But hata kwa walikuwa wanafanyiwa. Unakuja unalishwa kwa kitanda. Doctor anakuja hata wewe unafikiri unamwangalia tu, anakuja anashika maneno yake nini?
Boringo.
Iko sawa, hii iko hapa, okay, iko sawa na anaandika okay, sawa. Inuka, vaa nguo zako enda. Yaani maisha si unaona anakuja anafunga, hapana, unamwangalia nini? Si mali yako ni mali yako, unaangalia.
Damn.
Toa nguo zote chini.
Ndio nikwambie kwa medicals, si kama hapa tutaambiwa tu fungua
Na saa hiyo kuna makara.
Kama
meno fanya kila kitu.
Na saa hiyo kuna nini ka.
Medicals ni medicals complete. Mwili yako mzima wanajua structure yako ya mwili yako venye iko. Mwili yako wanajua structure. Kila mahali yenye niko na scar. Hiyo time nikikuwa recruited wako na hiyo picture.
Ndio kuna picha ya ska yako.
Umeshaona ile design ukienda kwa jela unashikianga venye wanapiganga picha. Umeshaona? Kama US sijui unapinduka hivi.
Ehe. Unaangalia pande ya left, unaangalia right,
Kama hapo hivi, ndio hiyo. Unafanya stuff kama hizo. Unashikilia service number, unapigwa.
ya mbele side na side.
Okay, kila kitu. Kwa hivyo kila kitu wako na structure yako ya mwili yote venye uko.
Hata kitu nilikuwa najua ni ati ukiingia like prison wanakusearchingi hivyo hadi boringo.
Kila kitu.
As in unatoanga nguo zote.
Au hakuna kitu uko nayo,
Hiyo
Hadi unaambianga spread
hakuna.
nimeona kwa movie tu.
nini matako.
Unashikanisha matako unatoanisha.
So usikii niliambia hadi unaambianga uende lua hapo cha lazima.
Hakuna kitu uko nayo.
Sijaisikia ya lu, but nimeambiwa ya unaambiango ushute.
Hebu enda usikize, kuna ushute. Kuna huyu mtu fulani nilikuwa nimemwona iko nini, alikuwa hivi Kamiti. Alikuwa anapiga hiyo story venye wasee huingia huko.
Kamiti.
Ukiingia siku ya kwanza, siku na kufanyishanga hizo vitu zote.
Usiku umetoka na kitu nje.
Usiku umetoka na hiyo kitu. Alafu ndio hiyo siku nyingine ukienda kwa koti, usifikirie kurudi nayo ndani. Juu utafikiri unapigwa the same search ulipigwa ukiingia. Ile ya kusijui spread cheeks hivyo whatever, toa ulimi nje, wanakupea sijui maji lita 1, vitu kaa hizo.
Kila kitu. Uende ukojoe.
Hizo vitu zote unafanyangwa.
Ndio sasa
Medicals na kuanga 100%. Hakuna mahali utadanganya. Hakuna, hakuna, hakuna. Kama ni blood test wanatoa sijui chupa ngapi, tule tu test tube sijui ngapi wanatoa.
yako imejaa ngoi.
Haya, kama ni kukojoa mnaenda hapo mnakojoa nini nini nini.
Manze wanaweza pata tuma.
Yako hatuwezi shika.
So hakuna mahali mtadanganya. Hakuna. Hakuna.
Akipatikana ulikuwa unatumia drugs pia wewe kando.
Hiyo hata hakuna kuharibu time.
Kando.
Ni hapo saa hiyo hiyo. Kuchukua bag yako home.
Home.
Toka nje.
Yeah. Home.
Hata by the way, hata Kenya huwezi enda kutumia drugs.
Hakuna drug unaweza ingia.
Wasi naonanga wakikunywa hii kitu ya inaitangwa ku anti nini? Detox whatever tea hiyo.
Lakini unajua hii story ilinifanya nikafikiria twice. Kuna boys fulani like kwa wako stables in type of way, they have money.
Ngene.
And then this guy, ushaona ule msee ni party master, like hata yeye ndio anawaitanga, we nimeplan hivi na hivi, tutafanya hivi na hivi, we unafaa kufanya hivi.
Sherehe master.
Like yeye asha plan kila kitu, ni kuexecute tu.
Nisha plan kila.
Msee kama huyo. And then unashangaa mbona huyu msee maisha yake hajaiharibika hata siku moja, like na bado anafanyanga hizi vitu zote.
Kuna watu wanakuanga na favors.
Wacha nikwambie, alafu wale wako hapa chini yake, ukiangalia wale wase wamepotea kwa maisha, like huyu asha lose, asha kuwa cheese, asha like wase wameharibi hadi kuna cheese.
Watatu wamepelekwa rehab.
Kwa hiyo list niko na hadi cheese, literally cheese life.
Na mwenye anawasponsor haja chizi.
Ya mabeste wake walikuwa close. Naangalia kuna pastor, hiyo ndio amemake it kwa hiyo list yake. Na ni venye alienda akachange life yake.
Akachange kabisa.
Ilikuwa mbaya, akaenda kwa kanisa akachange sahii at least. Unaonanga tu mtu akiingia kanisa kuna venye tu anaanzanga kufanya vitu vizuri mzuri. Kuna huyo. Then umsee mambo yake haijaharibika. Siwache sasa nianze kujua rada. Ni wale wasee mtapati na wao sherehe hii mwezi yote. Next month ako sijui wapi rehab, detox, ametulia na kunywa madawa fulani.
Pole pole ndio.
Familia yake ina take care.
After 2 months anarudi hapo anapiga piga piga hivi. Unajua juu ampati treatment ako nayo. Nyinyi mnaendelea kuchizi, yeye anaendelea tu kukua fiti.
Ah, mnaendelea kuchizi, anaendelea kuwa fiti.
Hadi anarudi akiwa fiti, mabiashara zake anaendelea kupush.
Ni life inakuanga hivyo.
Unaelewa? Nyinyi ndo mnakuwa tu mafala. Like when nyinyi wa kunibamba, nikirudi niwapate bado mko hapo, tutaendelea.
Niwapange, niwapange. Mimi ndio wa form.
Na nikipata msha chizi na waache.
Ndio.
We tunachoma pamoja, mimi napelekwa rehab au una chizi.
Na mi na chizi na mi ndo nitaafektiwa. Wewe unaendelea na mambo yako.
Na mambo
After sijui siku fulani ukiona yako imepanda sana, unaenda unafanya mambo yako huko rehab, unarudi sawa.
Ndio.
Tunawasha na wewe next time. I mean, such people exist in the society we are like today. Unapata mtu yeye mambo yako anajua iko sawa, lakini atakuja tu tumedi na nyinyi tuharibu time kabisa.
Naendanga tu fiti.
Nyinyi hamjui chenye hata
kwa matajiri ukichizi tunakupeleka rehab, kwetu ukichizi tunakupeleka ushago.
Waenda ushago ukasumbua watu.
ukasumbue wazazi huko.
Ndio kasumbuane huko,
Ukasumbua watu huko.
Wewe ndo kasumbue.
hakuna.
Eh, tao.
Wewe umeharibu town sana, enda huko kwenu sasa ukaharibu huko.
But ni life pia, ni life.
Tunakuficha huko.
Sema aje.
Tutakuficha huko, ndani mbaya. Life ina happening hivyo.
Hiyo ndo nimekuja, nilikuwa nasikiza asubuhi before nikuje. Huyu kijana tangu Sparky, mnamjua? Huyu Sparky wa Microbread ni huyu kijana anapenda kuingilia wasi.
Especially you know the new.
Akisema kwa matajiri huwezi achiwa laana.
Lakini Sparky ni mnoma. Unajua Sparky anaingilianga maskini wote, anyone mwenye ana do, mwenye
Kwani unaona Sparky ako na point ukikosa kumview na macho ingine, anakuanga na point.
na from that perspective yake.
Juu saa kwa ni
Okay, unajua Kenya percentage ya watu wanaweza maintain their life 100% ni wangapi?
Si wengi.
Very few.
Si wengi. Mtu hadi kuna mtu saa hii hadi venye kesho atakula nini.
Venye
Ajua hata ati kuna mtu
Honestly speaking,
wengi.
watu hata si mmoja, a percentage hawajui jioni.
wengi sana. Hata wacha hata kesho jioni, usiku ajui kama hata atakula nini. Na uniambia hao watu ndo tunaishi nao, na unapata na msee, woza majuko hadi manzi niko best, umeendelea aje?
Niko fiti.
Mimi niko fiti man.
Kuna form iko mahali fulani kweli.
Kumbe msee hata ajui atakula nini usiku manze. Huyu msee yeye anataka tu atafute.
But kuna watu wengi wako hivyo. Siku hizi watu unaweza unapata mtu hata hana chakula. But badala ya kuambia na chakula, Ukimwambia twende form, atakubali kwanza form yenyewe.
Na tukipatana
Form yenyewe.
Uko na shida unafaa kusema, kwanza ninunulie chakula.
Hata mi tukipatana uniambie ununulie blunt na ununulie chakula kwanza.
We unaenda hii side nyingine.
Hebu kwanza mi nijenge hii nisikie fiti.
Twende kwa hii bland kwanza.
Ndio hiyo,
Nisikie fiti ndo nisikie.
Chakula tutajua mama.
Lazima unakuwa fiti. Kitu nataka unafaa unasema pia, I think.
Lakini heri uende majuu ukiwa unasikia fiti kuliko ukiwa njaa na usikii fiti bado.
Ati hebu rudia.
As in tukipata unibaie kitu ya kusikia fiti, heri nitembee juu nikiwa nasikia fiti kuliko nikiwa hii pande ingine ya chakula.
Maybe.
Mi I prefer kwenda nikiwa fiti.
Yeah, it's very debatable.
Mi I prefer nisikie fiti.
Iko debatable.
Ai, kusikia fiti iko on.
Hiyo ni maoni yake. Hiyo ni maoni yake.
Hiyo ni maoni yako bro.
So wewe ukishiba what next?
Bra, hiyo ni maoni yako, hata tuachie tu hapo.
What next? Uko sawa?
Uko sawa?
Uko juu after? Nani atakufa na njaa?
Sa, mi nikiwa juu naweza fanya vitu mingi kuliko venye nimeshiba. Nikishiba 100% nitalala kwa hiyo nyumba.
Na si heri ulale.
Ati lakini nikikuwa fiti, nikisikia niko on, nitakuwa na maidea ngori ngori.
Lala.
Ati nitakuwa na kitu extra itanipea kitu hiyo ya kukula sasa. Lakini nikikula hakuna kitu nitafanya. Najuanga hiyo ni straight nimeenda kulala direct. So heri nisikie fiti kuliko nikule kwanza.
Yako nao ni ngori.
On the same, so how does stress look for you and how do you handle it on a day in, day out?
Stress kama gani?
You know, uko na stress mingi, that's where we are now.
Sijui kuuliza stress kama gani? Stress ni mingi.
Generally in life, like kama we mwanajeshi,
Ya job, ya life,
si kuna masaa kuanga at zimetwintwine.
sijui kuuliza. Sasa ya job hiyo ni different stress.
Sasa zikugonge zikiwa twine hivi, how do you handle it?
Ndio I think kama mimi personally nakuanga stress free.
'Cause
Stress free. Juu najua job lazima kutakuwa na stress.
uconcentrate zako.
Hiyo kila siku.
No, inataka focus.
Si ati ni kila siku.
I take distractions.
Anytime hapo uko stress hapo, lazima kuna kitu umeambiwa ufanye haijafanyika vizuri, lazima hapo unaanda unaambiwa mbona hii kufanyika nini nini. Lazima unafinywa hapo. Lazima utaongea. Hii side ingine pia uko mbali na home. Kuna vitu home zinafaa kuwa zina run, hazirun venye unataka. Pia kuna watu home wanasumbua. Kuna mtu maybe umeacha nyumbani pia yeye pale unashangaa anafanya nini pia. Unaelewa? Sasa hiyo ndio nakwambia hapo lazima ikishafika hapo unakuwa stress free, unasema okay, afanye vitu atataka.
Uko na stress zake, hata umebeba zake na ajui hata venye atataka.
Si ako mbali. Niko mbali. Hata nikipigiwa simu nitafanya nini?
Ntadu.
Hakuna.
Ndio mwenye alisema fimbo ya mbali wewe wanyoka hakuwa mjinga.
I love that.
I think
Ni kweli, fimbo ya mbali haiwezi.
Haiwezi.
Iko mbali sana.
wezi.
Lazima ukuwe karibu ndio.
Juu hata ukuwe mkali, hata ukuwe mnomo aje upigiwe simu ambapo hapo imeenda hivi. Ita take time. Ita take time.
Unajua fimbo ya mbali literally speaks about our phone. If you unaweza imagine in that muhenga scenario, fimbo ya mbali ni ati hata ukinipigia simu mi si uko hapo.
Ndio hiyo. Scenario hiyo. Siko nitafanya nini?
Utadu.
Haya, tena ukiambia mtu hivyo tena amekasirika.
Wewe deal na shughuli yako.
Mimi siko hapo, nyinyi ndio mko hapo. Mnaona solution yenye iko hapo ni gani?
Amekasirika.
Mimi nipe solution tuangalie hapo tutatatua. Mimi sianze kuja kuniambia sijui. Wewe nipe solution, uniambie nini tutafanya.
Yes.
Mimi niko mbali.
Juu mnaniuliza solution na niko sijui ya 1000 kilometers away.
Wewe ndio uko hapo mahali kuna shida. Niambie vile tutatatua. Juu mimi utaanza kunipigia. Sijui nini imefanyika. Wewe ndio uko hapo. Mimi nitakusaidia nini?
Bana.
Haiwezi.
Ni wewe unafaa uniambie solution tuko nayo hapa.
Hakuna, wewe nipe solution. Ndio niangalie na mimi nijaribu kwa hii solution, niangalie hii solution nayo yenye umekuja nayo iko aje.
Naweza ifanyaje
Iko reasonable.
Sasa hapo itanipea idea.
ya
Yes.
Mimi sitakupea solution ya kitu sijui venye imekuwa.
Ni unaniambia niko na hii shida, niko na hii shida, niko na hii solution, tufanye aje?
Hakuna, nitakupoteza. Nitakupoteza. Niseme hata mimi niko huko nikupigie nianze kukuambia nipe solution na mimi ndio niko huko. Mimi ndio niko kwa shida. Kwanza acha nijitatue, ndio nitoke kidogo ndio wewe nikuambie niko hivyo life.
Kwa shida ndio tujue shida ingine. Hii yako. Yangu ndio immediate.
Ndio hiyo inakuwa hivyo life.
Alafu ni uko kwa ground.
Yako hata yako ni immediate. Sasa hebu deal kwanza nayo.
Ndio hiyo. Ndio nakwambia sasa maneno ya stress lazima unaihandle wewe mwenyewe. Lazima unajua kuna stress. Lazima ukubali. Juu kataa ukubali ama uko na stress. Hakuna siku yoyote utaikaa hii utakwanga kila saa tuko na stress. But ukishakubali lazima hii life iko na stress. Lazima job mwenyewe uko nafanya lazima iko na stress.
Iko na stress.
Lazima family iko na stress.
Kuna
Uko sawa? Kila kitu tu inakuja unaona hii
vitu mingi ziko na stress.
Like we jua
ilikuwa tu ikuje.
How you handle the stress.
tu kila saa unataka kumove a little bit higher, lazima ukune kune hiyo kichwa yako.
Lazima, lazima ndio hiyo.
A stress about nini?
Lazima ukubali kwanza, lazima ukubali.
Lazima ukubali. Na kukubali, acceptance
Hakuna kitu itakuja 100% hivi. Lazima uende hivi, ufanye hivi, ende hivi, ende hivi.
kabisa.
Hiyo lazima ukubali.
Kweli. Kweli.
Ukataa kubali kila saa ndio utakuwa uko na disappointment, unasema mbona, mbona, mbona. Hapana.
Why?
Kubali, kubali, kubali kwanza kitu ya kwanza.
Why? Acceptance.
Ukisha kubali Hizo vitu zingine zitaenda easy. Zitaenda easy.
Zitaenda zenyewe zenyewe.
Zitaenda zenyewe tu.
Damn.
The same ukikubali huwezi perform inakuanga fiti sana. Vitu zinaanza ku
Hapo hakuna change.
Ah, hiyo ni yake, anajiongelelea.
Hakuna change. Hiyo ni Kama huwezi perform huwezi.
Hawezi kubali kwanza.
We kubali.
One, siwezi perform.
Na ni acceptance vile tu nimesema, we kubali tu huwezi.
acceptance.
Hii maneno si yako.
Uki accept ni hivyo. Whereas inakuanga a very good journey.
Hii maneno si yako, achana
Yeah.
Juu unajuanga
nayo.
Acha tunayo.
huwezi perform, mimi nijibambe niko on.
Achana nayo.
Ni hivyo.
Hii maneno si yako, achana nayo.
Watu wengi hawapendi hiyo kitu inaitwa acceptance. Wanapenda tu kulive in denial saa zote tu.
But hiyo life sipo, una live in kitu yenye hutaki kukubali.
Hutaki.
In real time lazima unakubali kitu yenye iko.
Yeah.
Nilimake a mistake hapa.
Kama unajua kitu huwezi kabisa, huwezi kubali, huwezi kubali.
I fucked up.
Kubali siwezi.
Usianze kusema ni kama naweza, ni kama.
But okay, sikia, I think hiyo mentality pia hatufai kuwa nayo kwa sababu kuna kitu mimi nishaifanya yenye nilikuanga najishuku sana hii naweza, and then after nimeifanya it was like ushaisisikia kama we ndo kila unaweza ambia kila mtu kitu atafanya. Ah! So msiambiwe pia we ukiona kuna ka possibility, like kuna chance, kama uko na chance we fanya.
But sasa mimi naye tuko different juu ya nini? Mahali niko siwezi fungua mdomo.
Na hapo huwezi fungua mdomo, eh.
Unaelewa? Mahali wewe uko unaweza ambia kila mtu kitu.
Naweza ambia mtu
Mimi nitakuja hata nione hii kitu hata si mzuri. But juu si yangu, kuna ule mwenye anafaa kuwa anatuambia, mimi nakaa.
kuna mwenye target audience.
Yake inaweza isha na risasi.
Yeah. Wewe umeshaionea mbali.
Yako haiwezi isha na risasi.
Wewe umeshaionea mbali. Wewe ukasema, wewe acha nitulie. Acha nitulie.
Lakini ni headshot
Wewe nitulie, acha nitulie.
Yake haiwezi ongea.
Kuna mtu tu itamwangukia.
yake, ni headshot.
Nakuanga tu hivyo. Ndio nimekwambia huko unaona live ile maisha yako. Wewe unaona hapa hii hata usijaribu kuongea. Juu ukijaribu kuongea, ukijaribu kuleta two ideas twako, hakuna mtu atasikiza.
Hakuna mtu atasikiza.
Wacha kwanza muingie kidogo kwa shimo.
Yes. Ndio sasa ukitoa idea ikuwe size
Ndio sasa mkiingia kwa shimo ndio utasikia nani ako na idea fulani, toa idea.
Hapo mkiwa kwa shimo kutoa idea ni ngumu.
Lakini sasa si ati tuko hivi uanze kutoa idea zao, nani atakusikiza?
Hapana, tunafuata
Wewe na uko huko chini, nani atakusikia?
Hakuna,
Kwanza utaambiwa wewe tulia.
who are you to give us an idea? Wewe tulie na yako.
Nani kwanza amekupea chance ya kuongea? Hakuna, hakuna.
Inakuwa ngori.
inaanza kukua ngumu, inakuwa ngumu wallahi, si ati nini.
Inakuwa ngori. Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu.
Lakini mi nao ningekuwa kwa service ningekuwa naongea kila saa. As in, mi napenda kuongea, huwezi fanya kitu tuone ni wrong na nikose kuongea, ama nione unatu intimidate na nikose kuongea na kwa na hiyo.
Nani unaambia? Nani unaambia?
Sasa hiyo ndo shida.
Sasa PV anaweza ambia kila mtu.
Ngoja. Kwa forces kitu moja, hakuna mama yako hapo, hakuna baba yako.
Imagine mi
Hiyo ni kitu nafaa kuweka kwa roho, ujue.
Kwa nini?
Unafaa kuwa tu wewe unajua
Ujue tu hapo hakuna mtu wenyu wako hapo.
Hakuna mtu wenu.
Kukuwa treated vizuri hapo sio hospitali.
Sio
Lazima ukuwe treated vibaya hapo. Hiyo sio OC. Hiyo sio OC.
mi general angekuwa anatoa hiyo order na
Hiyo generally tu hapo ukishaenda hapo, kwani OC?
unakuwa treated vizuri, kwani ni osi?
Lazima hapo generally hapo unajua tu vizuri hakuna mtu atakutreat vizuri.
mi angekuwa anatoa hii point namuuliza kwa nini tunafanya hivi.
Kitu ya tatu, we focus na mambo yako.
Acha na mambo zingine.
Story mingi ya kupigia watu, story mingi wachana nayo. Ndio nimekwambia kitu hata kitu ikuhusu wachana nayo.
Umedi lenga 1 2 3 lenga.
Kitu yenye unaona hapo itakuingiza kwa shida, we lenga. We kama hii ni nje yako unasema okay, mimi nakuanga hivi, hii ndio limit yangu ya right, hii ni limit yangu ya left, wacha nikae kwa hiyo road yangu, hakuna kwenda kando, hiyo ndio road yangu.
Mi nao mdomo yangu ni ile hadi ya kuanza ku. As in, naweza sikia kuna mambo nianze kupa, as in, siwezi nyamaza nikiona kitu inaendelea vibaya na niko na a deeper voice inside me na niambia tunafaa kuwa tunafanya hivi. Nitaanza kuongea polepole, nianze ku round kambogi kangu kando kando, tunaongea hivi hivi.
Sasa ndio inategemea na hapo utaround nani.
Sasa hiyo ndo shida.
Unajua pale ni ranks.
Sasa hiyo ndo shida ya ranks.
Ranks.
But hiyo ndo kitu ilifanya hata nisiende army.
Hiyo ni ranks.
Juu hiyo kitu ya ranks ufuate
Like lazima ufuatilie.
Lazima unafuata ranks.
orders. Na orders zikikuja huwezi ati kosa kufuata orders.
Kila rank iko na huwezi pita hii rank yenye iko hapo unapita. Hakuna, huwezi, si unaelewa?
Ati upite rank ya mkubwa wako uende ya mkubwa wake.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
By the way, mi ungekuwa unaniletea orders naona venye uniambie si fit, naenda kwa mkubwa wako sasa. Kumbe sasa unaweza enda kwa mkubwa wako upate mkubwa wake wako pamoja na huyu mkubwa alikuwa
Wako
Ndio hiyo, ndio hiyo.
So wewe ndo tunakufuta kazi sasa.
wewe ndio sasa, wewe ndio tutakumaliza na wewe.
Wewe
Ndio hiyo.
Unajua hiyo kitu nisha like unaangalianga hata mamovie, uko like wewe unaenda kuambia huyu mkubwa wako ndo adili na ule mwingine, unapata kumbe yote ni cartel.
ama kumbe wako pamoja, wako box moja.
Ndio hiyo.
Wote ni hata ni mabesha na ujui.
Kidogo kidogo unasikia umetumwa.
Ndio nakwambia lazima unafuata, eh? Unafuata ranks. Huwezi kama ni kitu na report, huwezi vuka hapo uende hapa.
By the way ya kureport nayo.
Inakuanga hivi, una report hapa, hii inapanda hapa, hii inapanda hapa, inapanda hapa, inapanda hapa, hii hadi juu.
Mdogo mdogo.
Hakuna venye utaitoka hapa iende hapa.
By the way, Iko hiyo ni kaa kusema kuna level 1, level 2, like kuna level si kuna hiyo classification by the way.
Hakuna. Nenda ndio hiyo. Ni kama game, ni kama hata ukicheza game kuna level.
Kuna levels.
Huwezi vuka level 1 uende level 3, lazima upitie level
Uh-uh.
Lazima
Uende tu.
2.
uende level 2.
Level 2 kama unataka kwenda level 4, pitia level 3. Aya, kama ni level 4 ni kitu nakushukia, unarudi level 3, level 2. Ni kama gari ya manual.
Level 1. Ni kaa gari ya manual. Huwezi toka 5 uende 2.
Gari ya manual utatoka namba 6, urudi 4, unapita 5, unapita 4, 3 2 1 neutral.
5 4 unaenda 3. Na ikosa nini na block yote.
Ndio hiyo. I think ndio perfect example. Ni kama gari ya manual.
Sa
Damn.
Neutral ni mtu mwenye haezi ongea.
haezi
Number 1 ni mahali niko.
Uh-huh.
2 2
Hapa mimi niko 2. Mimi niko number 2. Aya, kuna number 3. Number 3 anaongelesha number 4.
commanding officer, operating officer.
Number 4 anaongelesha number 5.
Number 5.
Number 5 anaongelesha number 6.
Number 6 ako kwa
Hivyo hivyo.
Sasa number 6 akishafika hapo, yeye ndio akishafika hapo sasa, ikishapita hapo inakuwa
general sasa. Oh my.
Final.
kitu kubwa sasa. Kama 6 hawezi, inamaanisha ni kitu kubwa kubwa kubwa.
Ni kitu big hii nayo. Hii lazima ni big.
Mi ningekuwa kwa army sasa siko level 2 ka example. Then si kuna ile barua mnapati yangu upelekee msee ka general. Si general sasa ako level 6.
Nani anakupea upeleke huko? Hiyo hata huwezi muona.
Acha huwezi patiwa.
Kwanza hata unamuona ni ule huko.
Unamwonanga once.
Ni kama mwalimu.
Ka
Unasikia leo mnaambiwa hii wiki general atakuja, atakuwa barracks. Juu si barracks zote ziko na generals.
Ziko na general.
Unasikia hii wiki general atakuja.
Hey.
Kwa hiyo hata hutaki mahali mtapatana.
Na
Hataki kupatana, we unajua tu utaweza kuwa kwa makosa
Hakuna, unasikia ako huko,
na wewe
ama kwa
unaenda hivi.
uko opposite direction. Ni kaa prince.
Unasikia ako huku, wewe uko huku. Juu mnaweza patana uanze kuongea story hazifai.
Hazifai.
kitu haufai kusema,
Juu atakuuliza kila kitu. Atakuuliza maisha iko aje, nini nafaa kufanywa.
Na huyo ni mtu mkubwa.
Mule mdozi wako ako pale tu anakuangalia, wewe naye unaendelea kuropokwa tu huko.
unayopokwa yapa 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 yapa.
Aja, okay. Sasa jana ataenda apige huyu, anamwambia, mbona mkuniambie hii? Mbona mkuniambie hii?
Na yeye akifinywa kumbe anaendelea, atakuja full force.
Yeah, okay. Na yeye akifinywa naye atakuja yote sasa. Aanze kila mahali, anafinya, anafinya, anafinya.
Kidogo kidogo unasikia uko frontline Somalia.
Oh,
Wewe uko huko chini, kila kitu imefinywa.
unashangaa mbona mambo imeanza kuharibika, kumbe ni kamba imekazwa hapo hivyo.
Mbona ni ngumu? Ndio hiyo. Nakuanga hivyo.
Haiharibiki, unajipata frontline huko Afghanistan.
Nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo. Ni noma, ni noma, ni noma, ni noma.
Ati wewe ndio unatumwa kunegotiate.
Wewe ndio umetumwa terrorist negotiation.
Hiyo ni noma.
Lakini hiyo classification, I think unaitrain wasi uenda kwa service ndo msee saa akuwe saa recognize as a serviceman.
Wejua ni mbaya.
Hiyo ndio kitu huwa pe discipline. Juu mimi nao ukinipea sijui nipeleke order sijui ati sifai kujua hii kitu juu ni level vile na niko level 2.
No,
Ai, mimi nitachunguza mbaya sana hadi nijue.
discipline nayo inakujanga automatic.
Hiyo nayo inafaa kukuja automatic hiyo.
Hiyo nayo hakuna mahali ati utaambiwa ati itakuja automatically.
Ati oh, itakuwa ngumu sana.
Utafinywa hivi siku ya kwanza ukosee, uongee tena, ufinywe kidogo. Iongezewe kufinywa, wewe mwenyewe utanyamaza.
Yeah, itakuwa ngumu man.
Utanyama.
Itabidi.
Utakuwa unasikia ndio unaenda kufunguka, unaenda hivi.
Yeah, itabidi man.
Unaenda hii side nyingine. Hautajaribu. Hautajaribu.
Enyewe ikuangi venye tunafikiria ni rahisi.
Hautajaribu.
So the other thing, yeah, nakumbuka last time when we talked you told us that kuna ule girlfriend alikukataa juu ulikosa kumtumia 700.
Ya 700.
Kuna ile dem alikuambia ukipata hiyo pesa umtafute.
Umtafute.
Si mtafute, usiulize bado hapo, si
Sasa
Bado
mtafute.
mimi niko na scenario kama hiyo, lakini yangu it's a slightly different.
hatujapata.
Kuna dem alikuwa dem yangu, then akashikangwa na polisi wakiwa mahali. Mtu wa kwanza kucall, I don't know if I was the first one, but mimi alinicall around saa 6 hivi kielekea saa 7.
Alikupigia?
Akaniambia wameitishwa thao 5 na mapolisi. Mimi nikamwambia hata thao 1 siwezi ona.
Sina.
Hata umeenda mbali, hata mmoja, hata umeenda mbali.
Vaa ulimguzia mbali.
Mbona kwanza hata akupigie?
Mbona umeshikwa?
Mimi hata kwanza
Umeshikwa?
Mbona unaniko? Lakini naweza elewa huyo ni girlfriend wako.
Tulikuwa naye. Ngoja. Ukienda sherehe uliniambia.
hapana.
Alikuwa kama alikuwa amekwambia.
Uliniambia ukienda sherehe.
Hapana, ushainipea kasusu hapana.
Hata kama ulinipea, si uliniambia hivi?
Si ni girlfriend yako, so hizo vitu zingine msha nini?
Me I think kama ni kuachiliana mtu mnaachiliana kabisa, kabisa.
Kwanza hapo kwa kwenda sherehe mnaachiliana.
Si uliniambia huwezi. Hata mimi siwezi. We mashida yako ni yako.
Kama iwezi iwezi. Kama kuna kwa kuweza hiyo imeenda hivyo.
Yeah. Si nilikupea, ulikuwa unipee chance ukashindwa.
Ukashindwa.
Sasa hii si time yangu ati unipee chance. Mwingine I think, last si I think kuna hii mwaka sijui nilikuwa mission au nilikuwa wapi, mwaka ikiisha. Before November.
Before no.
Tulikuwa mission alafu dem fulani ni best yangu.
Aha.
Sijui alienda zile house party, si ameenda kampo sasa nini nini. House party wakashikwa. Kushikwa ananipigia. Ananiambia, oh, tumeshikwa pamoja na boyfriend yangu. Oh, sitaki mamangu ajue, su nitoe alafu taangalia venye nilikuwa na boyfriend yangu tutakurudishia.
Ati na boyfriend
Ati tukiwa na boyfriend yangu venye tutakurudisha.
Niliangalia tu hiyo message.
kwanza
Bro, hata siwezi kujibu.
Niliangalia tu. Sisikia, niliangalia tu hiyo message nikamwambia, wewe Sijui hata venye tutasaidiana. Si ulienda sherehe? Mimi nikikwambia mahali niko, mimi nikikwambia mahali niko saa hii, hata wewe mwenyewe hata huwezi taka kusikia.
Na uko na boyfriend yako.
Juu sasa mimi niko mission, unaniandikia vitu hata
Saa hii I'm returning fire.
Yaani niko huko nagojea anytime naweza pigwa risasi. Wewe unaniambia story ya sherehe, sijui mmeshikwa mkiwa mnajibamba na boyfriend yako.
anytime. Wewe niambia sijui story ya nini? Hata ulienda sherehe. Mimi nilimwambia wewe, mi siwezi.
Hey,
Mi
Mi
bro, hata si mimi.
siwezi.
am returning fire na wewe unataka nikutoe kwa fire.
Mi siwezi. Mi siwezi.
Hapana, haiwezi, hapana.
Haiwezi.
Ah, no way. Mi kazi yangu ni kureturn fire.
Haiwezi, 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 haiwezi.
Sitoangi kwa watu kwa fire.
Haiwezi.
Waambie haiwezi hiyo.
Haiwezi.
Waambie haiwezi.
Haiwezi.
Alafu ukisikia do yenye anakuitisha, hapana.
Ni crazy.
Hakuna.
Ni 5K yangu na boyfriend 5K.
Hiyo hata ni kidogo.
Ni 10K.
Sijui ni ilikuwa mingi.
Tunaitishwa 20K, boyfriend yangu 10.
Juu sijui alishikwa alafu na watu walikuwa na kindukulu kwa hiyo saga yenyewe. Alafu najua kitu kama hiyo ikishaingia unajua dose na kwa most.
So wakaitishwa domob. Alikusha pesa ngapi?
Hiyo ni mbao.
20, 30.
Ilikuwa mingi, almost 40 hivi. Unaniambia hata sitaki mamangu ajue, tunakurudi.
Sasa unajua hayuko peke
Sasa
Pigia
yake, wako na
ngoja mimi niko mbali,
mamako bro.
boyfriend.
wapi tutaandikana agreement?
Haiwezi.
Mimi nimekutumia, ukitaka kukataa utakataa.
Itakuwa ngumu.
Alafu
Itakataliwa hivyo tu.
Utasema nini nini ulifanya hakuna.
Yeah.
hata heri angesema ako na boyfriend.
Hata
Kwani unanipigia hapo unaniambia ati tumeshikwa na boyfriend yangu?
Sitaki mamangu aishikwe, sijui nini nini.
Sasa tuseme tumeshikwa na brother yangu, alafu tunataka kutoka.
Nikamwambia hapana, hiyo story uko nayo achana. Nikamwambia hiyo story uko nayo.
Ukini the time umenitajia boyfriend, hata kale kasympathy nilikuwa nayo kidogo kashaisha kote.
Au umeenda mbali, sympathy hata unatoa wapi?
kashaenda juu siko na boyfriend.
Kashaenda. Kwa boyfriend.
Niko na boyfriend.
Hakuna sympathy, hakuna sympathy.
Ati mimi na boyfriend yangu. That means hata hakuna chance.
Hakuna sympathy. Hakuna, hakuna.
Ati mimi na boyfriend yangu tumeshikwa, alafu nilikuwa nataka ututumie pesa, mimi na boyfriend yangu tutoke. Una hata.
Hakuna.
Tukitoka tutajua venye tutakusort.
Hakuna, nikamwambia,
Alafu tukitoka mimi na boyfriend yangu, tunajua venye
Mwambia hapana, hakuna kitu kama hiyo. Unaelewa?
Kwani boyfriend ana wazazi?
Watu wanakuanga zile guts, unaelewa?
Boyfriend apigia actually kwani boyfriend hana marafiki?
Alafu pia si mtu mnaongeanga kila time, ni mtu mnakaa anakuongelesha.
Marafiki.
Mtu mnakaa after a while, after ni wale watu hata unaona huyu akikutext, huyu leo amenitext leo.
After a while, kuna kitu Twitter anataka ama kuna kitu inaendelea.
Leo the next message ukishasema you are good.
Something will happen.
So siku hizi watu wamekuwa aje, una counter.
Utasikia
Ukiona mtu akutexting na amekutext.
Usikie mimi naonanga mbali. Hi, hi.
Oh, umekuja.
Pia unaweza jua marafiki tu hivyo tu.
Sawa.
Uko sawa? Niko sawa. Unatakaje? Mimi ndio nakuattack. Juu niambie.
Unatakaje?
Juu najua kuna watu tunajuanga.
Kuna watu tu.
The next bill.
Tumekataa, tumekataa, tumekaa,
Najua ni nini next.
I love that.
tumekaa.
Unafaa kujua wasee tu hivyo.
Juu si ati kama hata tunaongea.
Unajua
Hata tunaongea, hata sisi tunaongea.
any day anytime. Hata ma video call masaa haifai.
Tunaongea. Lakini kuna mtu umekaa mwezi mmoja, miezi mbili.
Hapana. Huyu ametext.
Nasikia hi, hi.
Ah, hii najua ni nini.
Uko aje? Niko sawa, unatakaje? Niambie tu mapema, nikwambie tu hakuna.
Hakuna, haiwezi.
Haiwezi, haiwezi.
Hakuna. Juu hakuna kwangu nataka time ya shida.
Yeah.
Mi kwanza na unajua kuna watu naangalianga hivi naona umenitext na unaniuliza uko aje?
Jo.
Mi nateseka, hata nilikuwa nataka si unifanye 1 2 1 2 1 2
Hata
Before akwambie kitu.
hata kama before ni attack nisha kuattack.
wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe ndio unamuattack. Unamuattack mapema.
Nishajua strategy. Before ni
Anakuambia hata mimi ndio nilikuwa nafikiri wewe ndio utanisaidia. Unamwambia hapana. Ai, kwanza mimi mahali niko.
oh, after hiyo ni unamwambia kumbe si wote tuko vibaya hivi.
Ni noma. Ni noma, ni noma, ni noma.
Akimaliza kismat.
So yours is a long distance relationship, right?
Ni long distance. Kila mtu anapiga shughuli yake.
Hiyo ndio mali nakuja saa hizi. So did you start dating the girl you have now after joining the army or before?
Tuseme ni before, almost nikienda.
So it was before.
Almost tu nikienda.
Lakini ilikuwa almost.
Almost tu nikienda. But pia hata kujua hata nikienda.
Oh. Okay, that's good, that's good. Juu sasa ingekuwa ni mse,
Juu nao pia mimi asisemangi vitu I think mimi ni ule mjamaa tu casual tu nakuanga hivi.
nasikianga
Watu wananiambia ni aje wewe? Usemi. Juu mimi naona kama kila kitu tu ni normal.
ni normal tu. Hii ni kawaida hii.
Hii ni kawaida hii, hii ni kawaida. Hii ilikuwa tu ifanyike, hii ilikuwa tu ifanyike.
Ni nini haijaifanyika? Kwanza ukidevelop hiyo akili msee,
Umeshafika pali ni kama kitu inafanyika unafikiri kama umesha dream. Sijui umeshafika kwa hiyo situation.
unadhani hii nishaiona.
I think mi sasa kila mahali nafanyanga vitu nakaanga hiyo naona kitu na mbona hii ni kama kuna mahali niliona.
Umeopen reality sana bro. Ama unapatanga madeja vu.
Unaanza kuangalia, unaanza kuangalia, nashangaa.
Ile design unaona hii kitu ai.
Ama kitu nakuja na hapa nasema, ai, na mbona ni kama hiki? Kuna zile feelings za mwili unasikianga unasema I think mimi nakuanga nazo sana.
Hizo ni madeja vu.
Kama ni kitu sitaki kufanya, siwezi fanya.
Sana sana.
Huwezi zipata.
Hata uniforce, hata ufanye
So
Huyu uko.
siwezi.
ski mi zangu sijui ni nini. Siku hizi sizipati, sijazipata lately, lakini ni kama ni venye nilikuwa na try ku control fate yangu juu hiyo deja vu iki happen na ime happen saa hizi. Unajua kuna venye hadi una feeling hiyo ni kaa ni deja vu.
Aha.
Unaanza kutry kuidecode hiyo masaa ama kutry kuchange hiyo situation hiyo masaa.
Kuidekote.
So by the time ifike hata ikihappen hivi ushajua ni nini itafanyika.
Hata huyo nangi.
I feel like ningekuwa tu na hiyo power in real life. Oh my goodness.
Si ndio hiyo?
Oh my goodness. Hawezi patikana na mashida juu sasa si ushajua nini
Ndio hiyo. Nafikanga.
Ni
itafanyika.
Mimi kuna vitu naona nafanya, naona mbona hii kitu ni kama ni kama kuna mahali najaribu kurecall,
itafanyika. Nisha hii kitu ni familia.
Unashangaa.
Ama unaona ni kama tu vile unaona tu kitu inafanyika sasa unasema ni kama hii kitu nimeshaona mahali. Kama unajaribu kufikiria hata iwezi kuja, but uko sure uliona.
So we unaweza tuelezea vizuri. Unajua sasa we ni expert wa long distance relationship. We ni expert, right?
Hakunanga expert kwa hii maneno.
We ni expert saa hizi.
Hii maneno lazima inakuwa na ups and downs.
Baba, hii maneno inanga upset.
Ukishagonga miaka 2-3 hivi.
Almost ine sahi I think. Almost ine.
Hey, wewe unajua tu mambo yako.
Almost ine.
Unajua mambo yako sasa hapo wewe ushajua ngori. So how do you like go about it and how do you keep in communication while you are so far? What are the dynamics, you know? Mtu anakuaja ako reassured kuwa bado yeye ni yeye, hakuna, you know, the dynamics.
Okay. Kila mtu anakaa kwa lane yake kitu ya kwanza.
One,
Kitu ya kwanza ni kukaa kwa lane yako.
kukae kwa lane yako.
Time niko job, niko job. Time wewe uko class, uko class.
So sikusumbui au unisumbui.
Mimi nitakupea program yangu, nitakwambia vizuri. Mimi niko najua program yangu yote, nakwambia okay, the next 3 weeks ndakuwa place fulani fulani fulani.
Unajua.
Kwa hivyo unaweza kuwa sipigi communication vile inafaa.
But nikipata time nakupigia.
Nikipata time nitapiga. Nikataka kupata pia hata unajua mahali niko. So hiyo ni kitu ya pili.
Yeah.
Kitu ya kwanza kukaa kwa lens, kitu ya pili ni kukaa communication. Lazima unakuwa unamwambia kwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Lazima umwambie tu.
Kitu ya tatu lazima kuna ile trust.
Trust.
Mimi hata uniambie nini ni sawa.
Niko sawa.
Na mimi nikikwambia nini
Na kuamini.
Hata wewe
usini question.
Na uniamini.
una nini usini question.
Iko hivyo.
Yeah.
Juu ukianza kuleta ile maneno ya trust kidogo uniamini.
Na mbona last time
Inaanza kuleta issues.
Ndio hiyo.
kulienda hivi kulikuwa uko sure?
Ndio hiyo. Ama unaanza kuna hakuna kwa hivyo mimi sipendi kuquestioniwa
Ukishani question ni hivyo.
Najua ukianza ku question.
juu ukianza kuni question juu hata most si nimekwambia last time kama nani beshte yako ilikuwa December, si nimekwambia hii time nyingine yote nimeshinda job.
Trust ni hivyo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi niambia ati nienda sijui nikaenda wapi.
Nilie
Hakuna.
Yeah.
Ukinipigia simu unaniona niko hapa kila siku, niko hapa.
Uko hapo.
Niko hapa.
Yuko na uniform kila we babe, unaona nimevaa uniform, kwani naweza kuwa wapi?
Niko hapa, niko uniform. Wewe si unaniona? Ni wapi nafaa kukua?
ati si wewe uko
Ni wapi nafaa kukua?
Baby, you don't ujaipata.
na wasichana wengine, you know.
But pia usiweka inaitwa nini?
Baby, you don't give me attention.
But you're not taking my phone calls.
Usiweka 100% pia kwa mtu, si unaelewa?
Usiwahi.
Usiwahi.
I love that. Hata kama unapenda mtu ajana, hata kama uko invested, we mpe 80.
Usiwahi. Usiwahi.
Mimi napeanga mtu. Siku hizi niko like, we nakupea 80.
Mimi nakupea 70 yangu.
At 70.
Lakini
30 kana. 30 ndio yako.
Kiangai. So 80 nime overdo. Na venye nilikuwa nadhani 80 niko safe.
Juu mimi niko mbali, mimi niko mbali, mimi niko mbali. Mimi niko mbali.
Or 10 ya long distance.
We jua na naambianga tu mtu
do you know long distance
Hapo na utagonga.
vizuri, naambianga tu mtu vizuri. Hakuna siku tutakosana, hakuna siku itai kuwa flat.
itakuwa
Lazima
Tukuwe na hiccups.
hata tunaweza kaa hata siku tatu siku nne tuongeleshane. But kitu ya tunabishania ni kitu tu ni upuzi tu.
Ya ufala tu
But pia lazima mbishane pia. Juu mimi pia mimi napenda hiyo kubishana. Lazima, siwezi si kila saa tutaenda hivi.
Ati flat.
tuenda hivi, hapana.
Hapana, juu tutazoeana sana.
Hiyo itakuwa boring.
Tutazoeana sana. Lazima niangalie kitu nilete.
Nile
Kitu hutaki nilete. Ama kitu yeye anajua sipendi alete. Najua mimi namuoneanga mbali. Hata amesha siku hizi ameninotice.
Ashajua. Anajua uta notice.
Akiona kuna akishaleta kitu kama hii najua hapo ni wapi tunaenda.
Una medi, hautaileta sahi, utatulia, lakini ile masaa kuna peace.
Lakini but inakuanga hivyo. Hiyo ndio ni ya kugrow. Hiyo ndio ni ya ndio.
Una hit.
Hakuna design mtaenda peace hivi tuende siku mingi, hakuna.
Twende twendete.
Lazima kwanza unaharibu kidogo.
Ya, ndo
Okay.
down up down
Ndio
utengeneze.
up down up.
utengeneze tena ndio ikuje. Nyingine ikuje.
Ushajua wasichana.
Ndio hiyo. Juu mkienda hivyo, peace peace peace.
Funny enough,
Siku yenye mtaia kwa saa mtaenda one time, imeenda imeendanga.
aitabo kabisa. Hey, that's true. I think you have, venye nimesema, nimeanza na nikisema ni kama umemaster because years manze kwa long distance.
Na utafanya nini?
Years bro.
Utafanya nini?
Mimi siwezi 1 month.
Mi ningekuwa
Utafanya nini?
Mimi kwanza niko
na wa France na wa Kenya.
Sasa shida huko sasa ndio ngumu pia. Huyo sasa huko wanakanga
na kwani
Anakuwa time ndio wanataka mingi.
time. Na mi time mi nao sina.
una
Sina kabisa, totally totally.
mimi na Walami, ningekuwa na Walami mbaya sana. Ningekuwa na kona Mlami na Mkenya.
Wacha unaona watu unaona ni wazuri, fika hapo ndio ujue.
Lakini si basi soja mwenzako anaelewa ama
Ni kama nini?
ushaikuwa okay.
Hao watu wanaendanga kwa
Unajua si wanaume, I know her, so, or like out of sight out of mind. Mse kama hata amuoni sana, bado kumfikiria ina reduce hata kama ni mtu wako
hayuko kwa nini?
I think kuna ile amko ile attached pia ile sana.
pia ina reduce. So pia we unaweza patana na wase huko nje unatamani pia huyu kidogo pale anapendeza
But pia ukidate mtu hata unajuanga huyu unamdate ya
Bad.
kwa sababu ya hii ama
mchezo ama kuna future iko hapo.
Kwa that.
Kama una date mtu ya mchezo unajua Kuna vitu zingine naona hapa, acha.
so una Alafu nalenga.
Lakini pia unaangalia huyu mtu amejicommit.
Oh.
Amejicommit, umejicommit. Kuna stuff mmeanza kufanya nini? Juu unajua ukishaingia place ingine, kuna vitu mingi utaanza tu kunotice tu.
Uta notice.
Kunotice.
Uta notice tu pole pole, hata hakuna haja uambiwe, utaona
Mi
Utaona ufala tu, patterns.
tu. Utaona tu ujinga tu.
shida ya long distance
Patterns.
Hauoni sana.
inakuanga tu siku
Na mtu apewi.
trust issues. Trust issues.
Si ndio hiyo? Nakwambia trust issues.
Ni
Unajua
Hapo ndio mna.
mingi.
mi nimekaa na madem, nimekaa na dem manzi yangu, na nimekaa na dem si rafiki yangu, na nimekaa na dem rafiki yangu, si manzi yangu, lakini kuna vitu tunafanya za mamanzi yangu. Sijui kama unaelewa.
But kitu mahali kitu kingine niwaambie, kitu
Yeah. Na yeye si manzi
Na yeye
kingine niwaambie, kitu
yako.
si manzi yangu.
kingine niwaambie.
Na ako na mtu wake.
Ako na mtu alafu mtu wake akikuja wako the same, like huwezi fikiria hata kuna
Ngoja, kitu kingine niwaambie.
Kama kuna kitu ina happen.
any other thing, wana act like
Si nimekwambia
I've been
normal.
kitu ingine maneno ya kuingiza marafiki bado kwa relationship yenyu.
there, bro. Kai, fuck.
Achana.
Ailetangi shangwe. Thank you.
Mimi
Hata yeye hafai kuingiza rafiki yake.
hata ile circle yangu ile ama jamaa.
Ile clean. Hawajui mambo mingi yake.
Wanajua, but sitaki story mingi.
Wanajua tu ni mtu wako.
Sitaki story mingi.
I mean wanajuanga manzi yangu.
Mambo yangu na yake ni yetu tukua wawili. Nyinyi we angalia mbali.
Ah, we tulikuwa tunajua hata ile siku mtakulana.
We angalia mbali. Juu ukisha huyu atakwambiwa kwambia hivi. Kuna mmoja anakuambia ukweli, kuna mwingine anakuambia
Na kwambia
Uongo.
ukweli, kuna mwingine anakuambia kuna mtu utaijua.
ukweli.
We mimi nikijua kama ni ukweli, mimi either nione. Ni sawa, kuna yenye unaweza ambiwa utapuuzia. Naambiwa, utaambiwa uanze pole pole, but kuna ndio hiyo.
Utaenda uchunguze pia wewe. Mi sipendi kuchunguza, mi napendanga kama iwezi iwezi.
Mimi hapo.
Unajua ukishaanza kuchunguza mambo yako inaenda vibaya.
Na mimi kama nimepata, ndio hiyo.
Inakuwa
You
Ndio nimekwambia.
ni unakuwa invested in
lose yourself trying to figure out
Ndio
that
the other person.
ndakurudisha mahali nikwambia nakuanga stress free. Mimi hakuna mahali utanipea stress, hakuna. Hakuna.
Ukiona hii kitu haikai.
Mimi I think stress mingi ninapatanga kwa life ni ya job.
ya job.
Yeah. Hizi stress zingine, hii ni ya dunia.
Stress napata nikaa nitawapiga risasi ama sitawapiga risasi.
Hii ni ya dunia. Hii ni ya dunia hii.
Tutawapiga.
Hiyo ndio stress niko nayo.
Hii ni ya dunia. Hii ya job lazima juu imekwanda kabisa juu
Si ya msichana.
Yeah.
uko saa hii uko hapo.
Yeah.
No, hapo ndo unashindanga. Lazima ujue venye utaihandle. Hii ya mbali. Utaniongelea siku tatu ni sawa.
Wacha ikae huko.
Siku tatu nimetulia tu, niko.
Yeah.
Mi sahi sijui kama naweza handle long distance.
Damn.
Niko.
Sahi siwezi handle hata uniambie unanitrust aje ama nakutrust aje. Sijui kama naweza. Najua temptations zi hukuja. Juu hata mi naenda kwa club nikiwa nimesema sitabeba mdem, sitabeba, lakini nafika huko after 1 2 3 temptations zinakuja hata sijui ni naanza saa kusaka juu ya temptation.
Temptation, kila mtu akona kila mtu unapita na wao wote.
Hata madem, kuna madem wanaenda club like wameenda tu like drinks, tuko madem pekee, so tunaenda tu drinks, lakini mkifika temptations zina take over.
Na kwa basi ndio nakwambia wewe unafaa kuwa hata usikue kama nyuki unaenda tu unachovya chovya kila mahali.
So najua siwezi control temptations. Unadunga kudunga.
Apple ni kuma tu hivi. Hapa apple zimejaa kwa meza.
Unauma uma hapana.
Kumbe we ni hao.
Kudunga, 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 kudunga.
Hata usikue hiyo standard, hata uonyeshe pia uko na standard. Si kila kitu ni ya kuuma pia.
Unakuonja.
Hakuna, unasema hapana, acha, acha, acha.
Wachia zingine wengine waonje.
Ukilewa unanga standards. Ukilewa.
Hapana, haya hapana.
Okay,
Hai ni wewe. Hai ni wewe.
Hebu uliza, unaona ukilewa?
Mimi.
I think wasee, basi nyinyi mwenye mnataka kulewa mnakuanga na hiyo akili.
Mimi na
Everything I do when I'm drunk, haki ya Mungu nakuanga najua hii ni kitu hata nilikuanga
Mimi hakuna.
So
Wacha nikuchekeshe,
nimeifikiria.
mi
wacha nikuchekeshe, wacha
Nilikuwa
nishaiona manzi.
nikuchekeshe, wacha nikuchekeshe.
nimeifikiria.
Mi nishaiona manzi si mrembo na najua obvious si mrembo. As in tunajua sisi wote, lakini after kulewa pia mi nilikuwa nataka ashare.
Sherehe zenye zote nimeenda, sherehe zote nimeenda, ni huko. Kuna moja tulikuwa, I think tulikuwa tumetoka mission 2020, 2023. Tulienda ka sherehe, tuko na mabeshte. Sasa nao si kama ni kujispoil, tunaharibiananga.
Mnaharibu kuharibu.
Tunaharibu. Ukibuy round ya kwanza, na buy round ya pili, na tuko wengi.
Ni ya pili.
So ikafika turn yangu. Turn yangu nikaenda kulipa. Kadi haifanyi kazi.
Shit.
Kila mtu ameshachukua drink.
Ushachukua nini round yake.
Sasa mahali niko kuna msichana wako hapo hivi. Nimewekelea card mara tatu hivi. Haifanyi. Na iko na dozi ati ina dozi. Hizo umetoka mission iko na dozi.
Uko sure?
Uko sure. But kuna limit unapitanga wanafunga, huwezi tumia hiyo do.
Unafunga. Naambia huwezi tumia
Huwezi tumia,
Hiyo
mobile but
umetumia sana we mzee.
wiki umetumia sana, lazima wanafunga.
Hebu goja kidogo.
Inakuanga automatic, inafunganga juu ni banki ya jeshi. Kwa hivyo wanafunga, wanakuambia hapana, unaharibu pesa.
You are misusing.
Sasa mimi nikaekelea, hey, haiendi, kaekelea haiendi. Mdem fulani ako hapo, nilikuwa nimemnotice. Alikuwa tu hapo kando, akaona ifanya, akaniuliza shida ni nini? Nikashangaa mbona unaniuliza? Nikamwambia kadi haifanyi kazi. Na mimi nikashughulika. Akaniambia acha nikulipie. Alilipia bili ya over 10K.
Wala.
Over 10K. Amenilipia sasa mimi nashangaa, hey, rada ni gani?
Rada.
Okay.
Rada.
Kwanza kuongea naye nikasikia story mahali anaenda.
Anza kuteremsha kinini.
Mahali story mahali anaenda.
You know my husband.
Anza kuvua toja.
Alafu shida anaanza kutaka kuniteka na boyfriend yake, sijui ameenda kwa lu hapo hivi.
You know.
Oh.
Ai, now that is me.
Ah, sasa hiyo ni mbaya hiyo.
Unaelewa?
Eh. Alafu unajua ashaona we ni jeshi.
Take the opportunity.
Mi hata
Anajua utapigana ukiletewa shida.
You fight for me.
shida ni mi hata mi sitaki story mingi.
You will fight for me.
Mi hata kwanza namuuliza, mbona hata umenilipia? Nini imefanya unilipie?
Ehe.
Lakini unajua kuna design tu unaweza ongea na mtu.
Reason behind this.
Unajua tu mahali mtu anaenda.
You know, I saw you handsome.
Lakini kaangalia nilikuwa nimemuona hapo ako na jamaa.
You look like a
Naona jamaa ametokea huko. Na akuja jamaa anauliza, mbona unaongea na demu yangu?
Ehe.
Namuuliza, kwani kuna shida yote kuongea naye? Hakuna shida. Sasa tuko wengi, hakuna kitu anifanya. Tutawatandika kwanza kitu,
yes.
Tutawapiga ghasia.
tutawapiga ukileta ujinga.
Kwanza unaongelesha nani hivyo?
Ukicheza si kusimuongelesha,
Kiburi.
Juu tuko wengi pia,
nitambeba.
Inajaa pia.
tuko wengi pia, tuko wengi. Mimi sina shida, huyu mtu wako ndio amelipia. Mimi
Yes.
Ukileta shida ndio tutakuwa na shida.
nataka kumuuliza mbona amelipia.
Na ukicheza tunambeba sasa. Acha kumuongelezea.
Akataka kuongea vibaya, alafu anataka kuleta ile style, ile design ya racism nini nini.
Eh.
Akamwambia kama una shida tuende hapa nje tukapange saa hii.
Eh.
Saa hii, si ati nini, saa hii.
Napenda.
Alafu sasa unajua sasa mkishaanza kufanya kazi hiyo mabeshte wako wanashangaa hii nini imeanza kufanyika.
Napenda. Eh, wanashangarada na we wanajua we si mse wa vurugu, so hii ni serious.
Sasa naona wote wanakuja wanaanza kudraw ile attention. Kila mtu anakuja nini hapa kuna shida, kuna shida.
Reinforcement sasa. Mi nikiona
Sasa nika huyu jamaa akaona vile design watu wameanza kuja, aka notice watu wenye tuko ni kama tuko
hapana.
Kimoja ni mbogi kubwa.
military staff kama hapana, si
Oh, amko amevaa uni ilikuwa nga civilian.
Azi ilikuwa civilian.
civilian. But naangalia, I think mimi peke yangu ndio niko hivi, wala watu wengine mtu ukimwangalia alafu matatu ni kila mahali huko wana kila amechora chora mavitu huko.
Ni kwa klabu tu normal. Unashaa kimejaja. Maso hadi za shingo.
Ati unapigana alafu Batista anatokea.
Unashangaa?
Kuna mabeste wako fulani mnapiganga na wao sherehe.
Unaona unaangalia tu
Kuna mwenye nime keep tabs over na kuanga na hiyo tatu fulani hapo.
Unaangalia tu mtu amechora mavitu huku.
Eh, so
Amechora matatu.
Hata tu ukimuona tu amevaa tu t-shirt hivi ya mtu tu amejaa.
ukimwangalia hivi unaona ni kadogo lakini kamejaa.
Ni kadogo lakini kamejaa.
Ati huyu ndio rafiki yako.
Hapana hii. Alafu si mmoja, mko wengi.
Ni mbogi.
Mkombogi. Ai, jamaa akasema okay, sawa sawa sawa.
Be nice.
I think si hiyo scenario peke. I think kuna scenario mingi imefanya stuff kama hiyo, tunapana tuna mrembo tu anataka kubaya, anamwambia hapana wewe.
Damn it. So we ungetaka kucheat ungecheat tu.
Mambo yako achana.
Ni vile tu hutaki.
Ni rahisi sana, but pia unaanga nasema hapana.
Ni rahisi. Haiwezi.
Unasema pia maybe unaweza sema huyu mwenye ako huku anakucheat pia akucheat.
Anakucheat.
Wewe huko unapeana yote ukishafika huko watu unaelewa?
So siku mimi ningekuwa nafikiria nachitiwa saa zote.
Ndio usifanye hiyo akili usikuwa nayo.
So I do the same. I do the same.
Lakini saa hii yenye akili niko nayo, ningekuwa mali huko, honestly speaking, ningekuwa zile za, you know what, Wakenya hata sitaki. Wacha nikitaka kukuwa serious, nitajua mama yambo ya kuoa.
Mlana. Eri hiyo Mkenya mwenye unakataa.
Huyo mwenye anakataa tu.
Mzungu ataamka leo ako sawa, kesho ataamka akwambie divorce.
I don't need
Divorce. Divorce ni divorce, hakuna hata mko na watoto 10, divorce ni divorce.
hakuna atio. Eti yule Mkenya
Sio ndio shida.
Eri Mkenya anakula shida, mnakosana, anaenda kwa unarudisha, unaenda unarudisha.
mnaelewana juu kuna venye mnasikia
Mzungu akikwambia ni divorce ni divorce. Hata watoto kama ni watu anaangalia, anajua schedule yako, unafanya kazi kutoka Monday hadi Friday, Saturday unakuanga free, anakuambia Saturday kuja uchukue watoto, ndio unakaa na watoto Saturday.
God damn.
Anakuja watoto Sunday.
Baya.
Hiyo ni mbaya.
Anajua unakuanga na vacation, anaangalia kuna wiki 3 za vacation, anakuambia wiki 2 kaa na watoto, unakaa na watoto kwa kazi.
Alafu washakata 30% of your salary.
Mshahara inakatangwa hivyo tu.
Shwa ishaenda.
Ah, sure.
Hakuna ati wewe ndio umeenda divorce, kuna watoto
Inaenda direct.
Na si wewe kukata kwa transformer.
5. Tak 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 inakatwa.
Ikiingia ishakatwa.
Ikiingia imeshakatwa.
Si ati unapata ndo mtumie.
Ndio nimekwambia heri huyu mtu wao huyu nyumbani mwenye mnasikizana.
Unaweza sikizia.
Ati
Mkenya kuwa na shida, kuna shida anajua
Damn.
heri Mkenya unaweza mrudisha kwao.
mtalala shida. Ule hajalelewa na hiyo design.
Uzuri ya Mkenya unaweza mrudisha kwao nyumbani.
Ndio.
Na tumalize hiyo shughuli.
Inakuwa mbaya. Anyway, let's wind up manze jo. So anything you want to tell us before we wind up?
Sidhani sasa kuna kitu kingine mpya ya kuambia mimi.
Shoot your enemies.
Always kill your aim the head.
Hapana, usiwaue.
Usibakishe. Ukijua mtu ni enemy yako na uko 101. You know what to do? Pull the trigger.
So never aim, and if you aim, take a shot. Mambo ni mbili.
Better said manze. Better said.
Never aim when you're not taking a shot.
Na ukipiga usimiss.
Usimiss.
Juu ukimiss hata wewe unajua.
And when you take a shot,
Next time anakuja kuwa mbaya.
juu utamiss na mimi ni miss.
Yeah, hujui kama atamiss.
Atakupiga, akupiga ingine aconfirm umeshaenda.
Atakupiga.
Alafu nione umemiss. Mi yangu sitamiss, hapana. No way.
Kwanza unajua hakuna kitu mbaya, wewe ndio umetake the first shot na umemiss. Unajua yule mwenye amekuja, oh ulikuanga sure nayo, so wacha
Umemiss.
Ndio hiyo.
nikuoneshe. Pa pa pa.
Ndio hiyo.
Always make sure your first shot is a shot.
Ni sure bet.
Headshot, correct shot.
Sure bet.
Manze. Anyway, fam, make sure your first shot is the correct shot, headshot, manze.
Ndio hiyo.
Till next time, stay wild, stay stoic. It has been me, your game cultures, alongside the amazing legionnaire all the way from France, manze, Mr. Molandi on episode 64, alongside the amazing PV Traders, pale hivi wazimu. Till next time, stay wild, stay stoic. Top shotter. Wagwan.